The Lord is going to do it.
Unasema Mungu atafanya
The message says that the Lord is going to do it.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mungu atafanya.
Our God is going to do it.
Kwa hivyo wakati mtumishi wa Mungu amekuwa akiimba,
So when the servant of God was singing,
ninaunganisha na Roho Mtakatifu ameniambia.
I connect with what the Holy Spirit has told me.
Wakati mwingine kuna vitu vinakufanya umshangae Mungu,
Sometimes there are things that make you wonder because he has given me a sermon that I should speak with someone tonight.
kwa sababu amenipea ujumbe ya kwamba niseme na mtu usiku wa leo, unachopitia,
Whatever that you're going through, whatever that is troubling you, whatever that you're missing, he has said that still is going to do it.
unachohangaikia, unachokikosa, amesema bado atafanya. Na namsikia mtumishi wa Mungu anaimba, anasema bado nina imani na wewe.
And I am hearing the servant of God sing, I still have faith in you.
Akasema naweza ombi ikaonekana imechelewa, inaweza kuwa imechelewa tangu Januari, lakini Mungu bado nina imani na wewe.
And she said, yes, I can pray and maybe it's delayed. It could be maybe it's delayed since that, but still, Lord, I have faith in you.
Kwa nini ana imani na Mungu?
Why does she have faith in God?
Maana bado Mungu atafanya, bado atafanya.
Because still the Lord is going to do it. He is going to do it.
Akarudi akasema hivi, ni wewe Mesia.
And she came and said this, it is you, Messiah.
Kwa nini ni wewe Mesia?
Why is it you, Messiah?
Maana bado atafanya katika jina la Bwana.
Because still he is going to do it. In the mighty name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo nimetumwa nitie mtu moyo ya kwamba haijalishi unapitia nini, ndani ya mwezi wa 8, ndani ya wiki hii ulipoianza jana, haijalishi umeshinda na mapito gani, lakini Mungu amenituma nikwambie bado atafanya.
So I have been sent to give somebody hope that it doesn't matter what you're going through. In the 8th month, in this week we are in, when the one you started yesterday, it doesn't matter what tribulation you've had, but the Lord has sent me to tell you, He is still going to do it.
Kama kuna jambo Mungu alinenea maisha yako, kama kuna kitu ulitabiriwa, kama kuna ndoto uliota, kama kuna maono uliona, usione kama amechelewa.
If there is something the Lord spoke to your life, if there is something you are prophesied for, if there is a dream that you dreamt, if there is a vision you saw, do not see like as if it's delayed.
Anasema bado atafanya, bado atafanya.
He says he's still going to do it. He's still going to do it.
Umeachwa na mchumba, bado atafanya Mungu.
You are left with your spouse. He's still going to do it.
Umeibiwa simu mchana wa leo, bado Mungu atafanya.
Your phone has been stolen today. The Lord is still going to do it.
Umepoteza ndoa, bado Mungu atafanya.
You have lost your marriage. He is still going to do it.
Una madeni yanakuzunguka, nimetumwa nikwambie bado Mungu atafanya katika jina la Bwana majeshi.
You have so many debts surrounding you. I've been sent to tell you God is going to do it. In the mighty name of the Lord.
Zaburi mlango wa 37,
In the book of Psalms 37,
nitaenda na wewe baadaye nitakupumzisha. Sawa? Yeah. Zaburi 37
the book of Psalms 37,
mstari wake ule wa 5.
as from verse 5.
Zaburi 37 mstari wa 5 inasema,
Psalms 37 verse 5, it says,
Nitasoma.
naam,
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini, naye atafanya.
naam, naam. Asante. Hili ndilo andiko la utangulizi ambalo talitumia ya kwamba mkabidhi Bwana njia yako na pia
there is this the scripture we're going to use. Give the Lord your ways and also
umtumaini.
have hope in him.
Mkabidhi Bwana njia yako na pia mtumaini,
Give the Lord your ways and also have hope in him.
naye atafanya.
And he's going to do it.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Maandiko anasema mkabidhi Bwana.
The scripture says, give your ways unto the Lord.
Kwa hivyo ina maana wakati mwingine kuna vitu vinaweza kosa kufanyika maana Mungu hajahusishwa.
It means that sometimes there are things that cannot be done if the Lord is not involved.
Neno kusema mkabidhi Bwana inamaanisha nini?
They want to say that give your ways unto the Lord. What does it mean?
Kwa haraka sana, mkabidhi Bwana.
Very quickly, give your ways unto the Lord.
Maana ya kwanza ina maana muachie Mungu.
The first meaning, it says this, just allow the Lord.
Muachie Mungu kile unapitia.
Whatever you're going through,
Wale wanapigana na wewe, muachie Mungu.
the ones who are fighting with you, just leave it unto the Lord.
Na muachie Mungu.
You just leave it unto the Lord.
Muachie Mungu.
Leave it unto the Lord.
Mkabidhi Bwana.
I give your ways unto the Lord.
Mkabidhi Bwana.
Give your ways unto the Lord.
Muachie Mungu.
Give it all unto the Lord.
Muachie Mungu.
Give it all unto the Lord.
Tena umtumaini naye atafanya.
And also have hope in him. And he's going to do it.
Lakini kwenye sehemu ya kwanza tu, muachie.
But in the first part, just leave it.
Kwa hivyo usiachie watu chochote unachopitia.
Do not leave for people anything that you're going through.
Usiachie watu maono yako.
Do not leave your vision to them.
Usiachie watu maombi yako.
Do not leave your prayers to people.
Usiachie watu mahitaji yako, muachie Mungu.
Do not leave your needs to people. Just give it unto the Lord.
Na unapomwachia, maandiko yamesema hivi tena, umtumaini.
And when you give it unto the Lord, the Bible says this, and also trust in Him.
Neno kutumaini ni kwamba msubiri Mungu, msubiri Mungu.
The word trusting in Him, just wait for Him. Wait for Him.
Usiondoke kwenye malengo, usitoke katika njia kumngojea Mungu.
Do not go away of Do not come of the way of waiting unto the Lord.
Haijalishi ya kwamba labda kuna watu mlianza na wao kwa kile unachokifanya, lakini wamekuacha.
It doesn't matter, maybe there are things you started with them for whatever that you're doing, but they have left you.
Kuna watu mliomba na wao wamejibiwa, hujajibiwa.
There are people you prayed with. They have received answers you've not received.
Maandiko
The Bible has said,
amesema mtumaini Bwana, msubiri Bwana, muamini Mungu.
just trust, wait unto the Lord. Just believe into the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Msubiri Mungu, subiri Mungu.
Wait unto the Lord. Wait unto the Lord.
Watu wanaweza ngojea magari yakafika yamejaa, lakini hakuna aliyemngojea Mungu akakosa nafasi.
People can wait for cars. They are come, they are full. But there is no one who waits upon the Lord and he gets no chance.
Hakuna aliyemngojea Mungu akachelewa.
There is no one who waited upon the Lord and he delayed.
Hapana.
No.
Hakuna aliyemngojea Mungu akaaibika.
There is no one who waited upon the Lord and he will get to shame.
Hapana.
No.
Biblia haingetuambia wanaomtegemea Mungu ni kama mlima wa Sayuni ambao hautingishiki.
The Bible will not have told us that anyone who depends on the Lord are like Mount Zion that is not shaken.
Ina maana matatizo hutingishika, wanadamu hutingishika, uchumi unatingishika, lakini Mungu hatingishiki.
It means that the troubles can shake. The human being can shake. The finances can be shaken, but the Lord cannot be shaken.
Sema amina.
Shout amen.
Nasema hivi, Mungu atafanya.
I say this, the Lord is going to do it.
Mungu atafanya.
The Lord is going to do it.
Nachoomba tu ni kwamba subiri, subiri.
Whatever I am praying, just wait, wait upon him.
Inawezekana umesubiri mpaka umewekwa nickname.
It could be you have waited and you've nicknamed.
We si wa kwanza.
You are not the first person.
Uliza Sara na Abrahamu, walisubiri ahadi ya Mungu,
Ask Abraham and Sarah. They waited for the promise of the Lord and they were called barren.
wakaitwa tasa. Haikuishia hapo.
It did not end from there.
Shetani akabisha hodi, akamwambia Sara, mwambie Abrahamu achukua maid.
And the demon knocked to their door and she told, tell Abraham that he may take his servant.
Umezeeka, utapata mtoto, umefika menopause, hautawaiza, hauoni mzunguko wa mwezi.
You are very old, you cannot get a child. You have gotten to your menopause. You can never give birth. Are you not seeing your periods?
Na desturi za wanadamu zinasema mwanamke hawezi akapata mtoto ikiwa haoni mzunguko wa mwezi.
And the way the nature says, a woman cannot get a child if they do not see their periods.
Sara alifika hapo, lakini sikiliza, Abrahamu alimkabidhi Bwana.
Sarah got there, but listen, Abraham gave it unto the Lord.
Abrahamu alimtumaini Bwana.
Abraham trusted into the Lord.
Abrahamu alimngoja Mungu.
Abraham waited upon the Lord.
Ndio maana Waebrania mlango wa 6 inasema Abrahamu kwa kungojea alipokea ahadi ya Bwana.
And that's why Hebrews chapter 6 says, Abraham, because of waiting, he received the promise of the Lord.
Subiri, Mungu atakupatia.
Wait upon the Lord is going to give you.
Bwana atafanya.
The Lord is going to do it.
Ambia mtu Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Mwambie Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba
So I want to say that let the name not disturb you.
usisumbuliwe na majina yale watu wamekuita.
The names that have nicknamed you.
Usisumbuliwe na wale wametangulia mbele yako.
Let the people who have gone ahead of you disturb you.
Kutangulia si kufika, lakini kufika ndio kutangulia.
Have getting forward to get there, it is to reach.
Kutangulia si kufika.
Going ahead of you is not the reach.
Siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawa na siku moja.
One day the Lord, it is just the same as thousands and thousand days. It is the same as one day.
Mungu anaweza fanya kitu kwa siku moja kwa maisha yako, ulimwengu mzima ukaimba jina lako, mataifa wakatafuta jina lako, makabila wakauliza unaitwa nani, wakauliza unaishi wapi, maana Mungu amefanya.
The Lord can do something in one day in your life. The whole world will sing about your name. The nations will look for your name. The tribes will look, ask your name. They will ask where you live. Because the Lord has done it.
Sema amina.
Shout amen.
Mungu atafanya.
The Lord is going to do it.
Natangaza atafanya.
I declare is going to do it.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu. Okay, Nairobi kuna baridi sana.
Thank you, Holy Spirit.
Kwa hivyo usisumbuliwe na kabuti ile nimevaa.
It is very cold in Nairobi. Do not be disturbed with the coat I've dressed.
Nairobi kuna baridi.
In Nairobi, it's very cold.
Yeah, na hii baridi inasimamia utukufu wa Mungu.
And the coldness stands for the glory of God.
Katika jina la Bwana. Sema amina.
In the mighty name of Jesus.
Mungu atafanya.
The Lord is going to do it.
Muachie Mungu.
Just leave it upon Him.
Kwa hivyo chochote ambacho unachofanya, nasema hivi, mwanadamu asikutoe kwenye malengo ikiwa ni Mungu amekutuma kufanya.
Anything that you're doing, I am saying this. Let the no human being take you out of your destiny, of your purpose. If it is the Lord who has sent you to do.
Kumbuka ya kwamba Nehemia alipokuwa anajenga ukuta Yerusalemu, paliinuka Sanbalati na Tobia, watu walioajiriwa kumvunja Nehemia moyo.
Remember while Nehemiah was building the walls of Jerusalem, Sanballat and Tobiah arise. The people who are
Wanamwambia Nehemia, hata mbweha wakija ukuta utaanguka.
they're telling Nehemiah, even the worms when they come, the wall Is going to come down.
Lakini Nehemia hakuacha.
But Nehemiah did not stop from there.
Nehemia alifanya kazi, alipanga walinzi, wale walikaa wakilinda waliojenga, wale wanatembea na silaha wakichota maji.
Nehemiah did that work. He took the guards. The guards that stayed there and guarded the people building. The people who are going to fetch water.
Watu wangeenda mtoni kuchota maji, wanaenda wakiwa na silaha.
The one who went to the river to fetch water, going with their weapons.
Mafundi wakiwa wanajenga wamevaa silaha.
The soldier men, they have put on their weapons.
Na kuna wale ambao kazi yao ni kulinda wale wanajenga.
And their people, their work, it was to protect the one building the wall.
Mwisho akamaliza ukuta Jerusalem, maana alijua Mungu atafanya.
The end of it, he finished building the wall of Jerusalem because he knew the Lord is going to do it.
Kama vita vitainuka, wale askari amepanga, si wao watapigana, ni Mungu atapigana ndani mwao.
If the battles are going to rise, the soldiers here them, they are not the ones who are going to fight. It is the Lord is going to fight them.
Na wewe ndiye Mungu atakutumia kubadilisha maisha ya historia, kubadilisha maisha ya familia, kubadilisha maisha ya familia.
And also the Lord is going to use to change and history, to change the life of your family, to change the life of the family.
Wewe ndiye Mungu atakutumia kubadilisha hicho kijiji umezaliwa, akitaletewa mzungu.
You are the one God is going to use to change the village you are born. The and white people will not be bring.
Wewe ndiye Mungu atafanya vitu ndani mwako, watu waulize Mungu uliyebeba.
You are the one that the Lord is going to do things in you. People will ask about the Lord you're carrying.
Sema amina.
Shout amen.
Ambia mtu Mungu atafanya
Tell somebody the Lord is going to do it.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ugonjwa ulionao Mungu atafanya.
The sickness that you have, the Lord is going to do it.
Najua kabisa una ripoti ya daktari, wamesema uko na kansa, wamesema uko na pressure, wamesema uko na sukari, wamesema uko na ugonjwa wa magoti, wamesema una uvimbe wa ubongo.
I know very well that you have a report from the doctors. They have said you have cancer. They have said you have pressure. They have said you have diabetes. They have said you have arthritis. They have said you have a tumor in your brain.
Mungu tunayemtumikia asili yake ni miujiza.
The Lord that we serve, his nature is of miracles.
Hafanyi mambo madogo, anafanya mambo makubwa.
He does not do little things. He does great things.
Yale mwanadamu hawezi kufanya, anaongea vitu mwanadamu hawezi ongea, anafanya vile mwanadamu hawezi fanya, hata shetani hawezi fanya.
Things that human beings cannot do. He's speaking about things that human beings cannot do. He does what things human beings even the devil cannot do.
Sema amina.
Shout amen.
Shida ni kwamba
The problem is that you believe people, but you don't believe God.
unaamini watu lakini hauamini Mungu. Sawa, ni vizuri kuamini watu na kumwamini Mungu.
Yes, it's okay. It is very much okay to believe in people and to also believe in God.
Maana maandiko yanasemaje?
Because what is the scripture saying?
Mwaminini Mungu nanyi mtadhibitika, waaminini manabii nanyi mtafanikiwa.
Believe in the Lord and you will be established. Believe in his prophets and you will prosper.
Kwa hivyo watu nao waamini, kama si nabii aliyetumwa kwa maisha yako usimwamini.
So the people that you believe in, if it was not for a prophet to be sent in your life, do not believe them.
Hiyo nakuruhusu muamini.
That one I allow.
Lakini kama ni nabii aliyetumwa kwa maisha yako, amini anachoongea, Mungu atafanya.
But if it's a prophet that has been sent in your life, I believe whatever they're speaking, the Lord is going to do it.
Unasema nitajuaje nabii wa maisha yangu?
You are saying, how will I know he knows my life?
Kile kinaonyesha mtu ni nabii wa maisha yako, hawezi ongea maneno kwa kuvunja moyo, hawezi ongea maneno yanakutoa kwenye mlengo wa Mungu, hawezi ongea maneno ya kukuondoa kwenye barabara ya mafanikio.
Whatever that shows is a prophet of your life. He cannot speak words that are disheartening. He cannot speak words that are taking you out of the purpose of God. They cannot speak about words that are going to take you to the roads of your prosperity.
Nabii wa maisha yako kila kuitwapo leo, chochote ambacho ataongea kinaleta matumaini ndani yako, kinainua imani yako, kinakufanya ujione bora, ujione unaweza, ujione unafaa, ujione bado utafaulu.
The prophet of your life, every day, anything that is going to say, it brings hope in you. It uplifts your faith. It makes you see your person important, see you are able, see your faith important. Still you're going to prosper.
Lakini anayetamka chochote ambacho hakijengi imani yako, akileti matumaini kwa maisha yako, huyo ni adui wa maisha yako.
But the one who utters anything that it does not build your faith, that it does not bring hope in your life, that is the enemy of your life.
Na kuruhusu simwamini.
I allow you, no, don't believe.
Maana Yesu alisema, si wote wasemao Bwana Bwana wataurithi ufalme wa Mungu.
Because Jesus said, not everyone who says, Lord, Lord, they will see the kingdom of God.
Hapana, maana kuna wale ambao watakuja wamevaa ngozi ya kondoo na kumbe ni mbwa mwitu.
No. Because they are people that they will come in wolves, but they are wolves.
Akasema mtawajua kwa matunda yao.
He said you will know them by their fruits.
Sema amina.
Shout amen.
Mungu akupe macho ya pili.
May the Lord give you the second eye.
Mungu akupe macho ya kiroho kutambua nabii wa maisha yako.
May the Lord give you spiritual eyes to understand the prophet of your life.
Namba 1, nabii wa maisha yako
Fasting the prophet of your life, it is you yourself.
ni wewe mwenyewe. Hakuna vile Mungu atafanya kama hujakubaliana na moyo wako.
There is no way the Lord is going to do something if you've not decided it with your heart.
Lazima moyo wako ukubali.
Your heart has to accomplish it.
Lazima mdomo wako ukiri kushinda.
Your mouth has to utter it, to utter victory.
Lazima ukiri kufanikiwa.
You have to confess prosperity.
Lazima ukiri kubarikiwa.
You have to confess blessing.
Lazima ukiri kufaulu.
You have to confess prosperity.
Lakini the moment utaanza kukiri kushindwa,
But the moment you confess failure, even if the angel comes,
hata akuja malaika, hata akuja Abrahamu,
even if Abraham comes, even if Moses comes, There's nothing that is going to happen because your faith is not connected with whatever that you want.
hata akuja Musa, hakuna kitu kitafanyika. Maana imani yako haijaungamanishwa na kile unataka. Ainea alipokuwa mgonjwa, maandiko yanasema ya kwamba mitume alipomwangalia,
When Abner was sick, the scripture says, when the apostles look at him, the scripture says,
maandiko yanasema akaona ana imani ya kupona.
he saw that he had the faith to be healed.
Aliona ana imani ya kupona, ana imani ya kupona, aliona.
He saw that she had the faith to be healed. He had the faith to, he saw it.
Ina maana Ainea kwenye ulemavu wake alikuwa anajua Mungu atamponya.
It means that Abner, in his lameness, he knew the Lord is going to heal them.
Hebu nirudishie madamu, nirudishie madamu. Sema amina
Shout amen.
katika jina la Bwana. Sema amina.
In the name of the Lord.
Ambie mtu Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Okay, kwa sababu ameacha mtoto nyumbani na amekuja kwa sababu ni mgonjwa,
She came because she's sick.
na nilimwahidi nitamhudumia kabla hajatoka,
And I promised I will pray for her before she goes.
na hata akikaa hayo masaa ni neema ya Mungu. Kuja
And for her to be there is the grace of God.
ambia mtu Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Mwambie Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Simama. Inua mikono juu.
Lift up your hands.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Lord, I bless you.
Mfalme wa majeshi alipiga simu akiwa nyumbani,
King of all hosts. She made a call while she was at home.
na maneno niliyotamka kwa simu
And the words that I uttered through the phone call,
akasikia amepata nguvu
she felt strength in her.
na akaamua kukuja kanisani.
And she decided to come to church.
Ameacha mtoto mdogo nyumbani.
She has left a little child at home.
Daktari wamempa ripoti
The doctors have given her a report, the sickness that she has.
ugonjwa alionao, nami umenipa ripoti ya kwamba utafanya.
And you've given me a report that you're going to do it.
Naamuru apone.
I prophesy that she may be healed.
Upone sasa, upone sasa.
May you be healed right now. May you be healed.
Hiyo hali inakuachilia kuanzia kwa kichwa mpaka chini ya miguu.
The situation is coming out of you from your head to your toe.
Unapona katika jina la Bwana.
You are getting healed in the name of the Lord.
Kama jinsi tumemhisi Mungu
Just the way we felt the Lord in the worship session, you are getting healed.
kwenye maabudu, unapona. Yes, pona sasa.
Be healed right now.
Mungu anafanya.
The Lord is doing it.
Mungu anafanya.
The Lord is doing it.
Bwana anafanya.
The Lord is doing it.
Yes. Pona sasa katika jina la Yesu.
Be healed now in the name of Jesus.
Na iamuru hiyo hali ikuachilie katika jina la Yesu.
I declare that situation, they may leave you in the name of Jesus.
Ikuachilie sasa na uwe mzima.
May leave you right now, and may you be well.
Pona.
Be healed.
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 Pona sasa.
Be healed right now.
Pona sasa.
Be healed right now.
Pona sasa.
Be healed right now.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes. Ikuachilie na iende.
Let that problem go. Leave you.
Enda.
Go.
Enda tu.
Go.
Muachie na uende.
Leave her and go.
Isiwa na nguvu mwili mzima.
Just surrender.
Enda kabisa.
Go. Don't come back.
Yes.
Go.
Kuishiwa na nguvu,
You're losing your power.
kisunzi,
Every dizziness, the spirit of dizziness,
roho ya kisunzi, kuishiwa na nguvu mwili mzima,
you don't have strength the whole of your body.
unamwachilia.
It is leaving her.
Yes. Tetemeka tu ukiondoka.
Manifest and leave.
Yes. Toka.
Come out.
Toka. Toka, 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 toka.
Come out. Come out.
Haraka.
Very fast.
Wachia haraka.
Release her.
Yes, hivyo. Enda.
Go.
Chunga asianguke na uso. Enda. Enda.
Go.
Achia haraka.
Leave her.
Achia haraka nawe mzima.
Leave her and she may be okay.
Achia nawe mzima.
Leave her.
Achia nawe mzima.
Leave her to be okay.
Ninaamuru kila aina magonjwa,
I declare every kind of sickness, every kind of pain, where they are
kila aina uchungu, mawazo, roho iliyokamata anga yako ya maombi, iliyokamata maombi, iliyokurudisha nyuma.
the spirit that has taken your realms of prayers, that has taken you the realms of your prayer life, that has taken you backwards.
Usimtumikie Mungu.
Do That you may not serve God.
Muache na uende.
Leave her and go.
Na kuamuru shetani kwa jina la Yesu Kristo, muache na uende.
I command you, demon, in the mighty name of Jesus Christ. Leave her and go.
Muache na uende.
Leave her and go.
Muache na uende.
Leave her and go.
Yes.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yes.
Ndio.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Toka. Toka Toka.
Come out. Come out.
Haraka.
Very fast.
Toka.
Come out.
Na kuamuru ndani ya mwili, na kuamuru kwa nyumba yake, na kuamuru kwa ndoa yake, na kuamuru kwenye ndoa, na kuamuru kwa kazi yake, na kuamuru kwa watoto, na kuamuru kwa mume wake, na kuamuru kwa chakula,
I command you out of her body. I command you in her house. I command you in her marriage. I command you in her marriage. I command you in her workplace. I command you in her children. I command you out of her husband. I command you out of food.
na kuamuru ndani ya maji.
I command you in the water.
Toka!
Come out.
Toka!
Come out.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Toka na uende.
Come out and go.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, uwe huru.
In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. May you be free.
Amen.
Amen.
Amka chini. Hebu jinyoshe.
Stretch yourself.
Jinyoshe kabisa. Simama nyuma yake. Touch. Nyanyue.
Bring her up.
Simama.
Stand up.
Jinyoshe tena. Nyanyue usishike. Funguka.
Be delivered.
Funguka.
Be delivered.
Kila roho inajiita malaria, inajiita homa kali, inajiita homa ya matumbo, inajiita ulcers, inajiita amoeba.
Every spirit calling herself malaria, calling itself malaria, it calls itself ulcers. It calls itself amoeba.
Kwa jina la Yesu, toka!
In the name of come out.
Toka!
Come out.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nyanyue.
Bring her up.
Amka. Hebu simama. Umeanza kusweat. Ajinyoshe.
Stretch yourself.
Hebu jinyoshe. Simama karibu na usiende mbali.
Stretch yourself.
Jinyoshe kabisa.
Stretch yourself.
Vile unajinyosha,
The way you're stretching yourself,
kuna vitu vinafunguka.
are things that are being delivered.
Joint zinafunguka.
Your joints are being delivered.
Uchumi wako unafunguka.
Your finances being delivered.
Uchumi wako unaachiliwa.
Your finances being released.
Ndoa inaachiliwa, maombi yanaachiliwa.
Your prayer life is being released.
Huduma yako inaachiliwa.
Your ministry is being released.
Saidie mic hapo. Unasikiza namna gani? Ile mic. Unasikia namna gani?
How do you feel?
Hebu zungumza. Songa mbele kidogo. Unasikiaje mwili sasa hivi baada ya maombi? Unaweza ongea, nimesimamisha mahubiri kwa sababu ya Bwana kuponya. Unaweza ukaongea. Unasikia namna gani? Vile ulikuwa unasikia before huduma, after huduma, nini imetendeka?
Nasikia tu sina nguvu.
Hiyo ni deliverance inaendelea.
That is deliverance.
Wacha una nguvu sasa. Vile ulikuwa unahisi maumivu mwili, kuna kitu nasikia kimefanyika kipya.
The way you are pain in your body. You feel something different that you're feeling.
Mwili kuisha nguvu ni kawaida hiyo. Kawaida, kwa sababu uking'oa mwiba mahali lazima usikie uchungu, mwiba ulikuwa mahali fulani.
When you take out
Daktari akikudunga sindano wakati ameitoa lazima utasikia uchungu, lakini ameweka dawa ya kupona.
when the doctor injects you, but he has put the medicine to heal you.
Yeah.
Nikija nilikuwa nasikia baridi sana.
Na sasa nimeona mpaka umetoa kikoi.
Sasa
Sasa hata una smile. I say, unasikiaje?
How are you feeling?
nasikia
Ufanye hivi, niambie.
Stamp your feet.
niko sawa.
Unasikia vipi?
Nasikia vizuri.
Uko vizuri?
Eh.
Umepona.
Eh.
You're Let us give the Lord all the glory in the name of
Tumpe Bwana utukufu katika jina la Yesu. Na vile ambia mtu Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Bwana atafanya.
The Lord is going to do it.
Tayari ameanza kufanya.
Already has started to do it.
Na wewe akufanyie katika jina la Bwana.
May He do it into your life.
Sema tu Bwana Yesu, mfalme wa mbinguni, utukufu ukurudie.
Mfalme wa mbinguni,
Let the glory be the Lord of miracles.
Mungu wa matendo, umefanya kwangu, utafanya kwa wengine.
You have done unto me. You will do unto other people.
Pokea heshima na shukurani kwa kuniponya.
Receive all the glory and thanksgiving for healing me.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana.
Be blessed so much.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo tuendelee na ujumbe wetu.
Let us continue with our sermon.
Ninahisi tarehe 19 leo
I feel that in 19th today, there is something that the Lord is doing.
kuna kitu Mungu anafanya. Ambie mtu Bwana atafanya.
Tell somebody the Lord is going to do it.
Sema Bwana atafanya.
Just declare the Lord is going to do it.
Maandiko yamesema mkabidhi Bwana njia yako, pia mtumaini naye atafanya.
The Bible says, and also trust in him, and he shall bring it to pass.
Kwa hivyo ili Mungu afanye, lazima ukubali kumhusisha.
For the Lord to bring it to pass, you have to involve him.
Muhusishe Mungu kwa chochote ambacho unataka kitendeke.
Involve the Lord in whatever you want it to do.
Ni vizuri kuhusisha watu wakati mwingine, ili labda ndani yao kuna wale ambao wametumwa na Mungu kusapoti maisha yako.
It is very good to involve people sometimes, yes, so that inside them there are people that have been sent by the Lord to support your life.
Lakini kabla uhusishe watu, muhusishe Mungu.
But before you involve people in your problem, just involve the Lord.
Muhusishe Mungu.
Involve the Lord.
Mtumaini Bwana.
Just commit, trust in the Lord.
Ina maana muhusishe.
It means involve him.
Muhusishe Mungu 100%.
Involve the Lord 100%.
Muhusishe Mungu.
Just involve the Lord.
Sema amen. Na kwenye kumhusisha Mungu wa mbinguni, niseme amini ya kwamba atafanya.
Just speak to him. And in the involving the Lord of heaven, let me say, just believe. Believe that he's going to do it.
Nataka kusema ya kwamba nimekutana na watu ambao wamekata tamaa na maisha.
I want to say that I have met with so many people who have lost hope.
Watu wamekata tamaa.
People have lost hope.
Mfano juzi tukiwa Mombasa, tulikutana na mtu aliyekata tamaa.
For example, just the other day we were in Mombasa. We met somebody who had lost hope.
Mtu aliyekata tamaa.
Somebody who had lost hope.
Lakini kwenye kukata tamaa, alipolisikia neno la Mungu ya kwamba Mungu atafanya na ametutuma Mombasa kwa sababu ya watu kama yeye, akamuhusisha Mungu.
But the way he lost hope, when he heard the word of the Lord, that the Lord is going to do it, and he has sent us to Mombasa because of people like that. She involved the Lord.
Alipomuhusisha Mungu, Mungu akaleta matumaini.
And when he involved the Lord, the Lord brought hope.
Hebu niwekee picha ile msichana tulikuwa naye Mombasa Rasta.
Display a photo of the lady we were with at Mombasa.
Watu waliokata tamaa, mmojawapo ni huyu.
The people had lost hope. One of them was her.
Mungu atafanya
The Lord is going to do it
kwa wale watamhusisha na wale watamwamini, lazima atafanya katika jina la Yesu.
to anyone who they are going to involve him, and to anyone they are going to trust in him. He have to do it in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Msichana amekata tamaa.
The lady had lost hope. This lady you're seeing on your screens, this sister you're seeing, she has really touched my life.
Huyu my sister amegusa maisha yangu sana. Ukimwona kichwa kinafanana na uso.
When you see her head bald, this lady had rastas.
Huyu binti alikuwa rasta, alikuwa amefuga rasta, lakini pamoja na hiyo rasta kuwa ndefu kichwani,
She had rastas on her head. But together with that, the dress being long,
rasta kuwa nyingi kichwani, hazikuweza kubeba matatizo.
the dress being many in her head, it did not help her carry the problems.
My sister alikuwa amechoka, amekosa matumaini, na kwa sababu ya hiyo
My sister was very tired. She had lost hope. And because of that,
kwa miaka zaidi ya 15
for more than 9, 15 years, she was smoking bhang.
akiwa anavuta bangi, kwenye kuchoka na maisha kulimpelekea aanze kuvuta bangi.
In him losing hope in life, it led her started smoking bhang.
Hakuwa anavuta bangi kwa sababu ya starehe, alivuta bangi kwa sababu ya matatizo.
She was not smoking bhang because of pleasure. She smoked bhang because of the troubles.
Ingawa wengine wanavuta kwa starehe, lakini bado bangi si starehe, ni mateso.
Yes, sometimes people smoke because of pleasure, but still bhang is not pleasure. It is suffering.
Amevuta bangi kwa miaka 19.
She has smoked bhang for 19 years.
Miaka 19 anakunywa bangi.
For 19 years smoking bhang.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Yaani kile kinishangaza ni hiki.
What amazed me is that she cries and she says, my children will never see me smoking bhang anymore.
Analia anasema watoto wangu hawataona nikivuta bangi. Huyu ni mwanamke anavuta bangi.
This is a lady smoking bhang.
Kwa nini anavuta bangi?
Why is she smoking bhang?
Amechoka na maisha.
She is tired of life.
Kuna vitu vimefika mwisho.
There are things that have come to an end.
Kuna mambo anaona hayaendi.
There are things that are not working out for her.
Kuna vitu anaona hawezi fanya akiwa hajavuta bangi.
There are things that is she cannot do without smoking bhang.
Kuna usingizi hawezi lala.
She cannot sleep.
Kuna vitu hawezi akafanya, maana kuna ujasiri hana, lakini akivuta bangi atafanya.
Things that she cannot do because there is courageousness she does not have. But when she smokes, she's going to do it.
Tukiwa Mombasa, akaisikia injili vile unavyolisikia usiku wa leo.
While we were in Mombasa, she had the gospel. The way you are hearing the gospel tonight, she had the servant of God.
Akasikia mtumishi wa Mungu kama unavyomsikia tu, na akaamua kumuhusisha Mungu, na si kumuhusisha peke yake, akachukua hatua ya kuja kwa mkutano.
Just the way you are hearing him. And she decided to involve God in the problem. Not just involving him. She took a step coming to the crusade.
Alichukua hatua na bagi yake na mtoto wake, akiwa na machozi.
She took a step together with her luggages, with a child. She was crying.
Akija uwanjani alikuwa amelewa, amekunywa pombe na amevuta bangi, amelewa.
When coming to the ground, she was drunk. She has drunk alcohol. She has smoked bhang. She's drunk.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Wakati nguvu za Mungu ziliposhuka, zikagusa moyo wake, zikashughulikia matatizo ndani ya moyo, zikashughulikia mawazo yake.
While the power of the Lord came down and it touched her heart and it dealt with the troubles in her heart, it dealt with her mind.
Kuna kitu Mungu aligusa moyo wake, kuna kitu Mungu aligusa akili yake, kuna waya fulani iliguswa, akajua nimefika mahali pa sawa.
There is something that the Lord touched in her heart. There is something the Lord did. There is a wire that was touched by the Lord. And she knew she was in the right place.
Akasema, mtumishi wa Mungu, hii nywele sirudi nayo nyumbani leo.
She said, servant of God, this hair, I'm not going back with it at home.
Kile nimehisi hapa uwanjani, kile nasikia Mungu amefanya, nimeteseka na bangi, leo sirudi na nywele nyumbani, nataka niende kunyolewa.
Whatever I have felt in this ground, whatever I am feeling that the Lord has done, I have suffered with bhang. Today I am not going back with these dreads. I want to go and shave it.
Hakuna mtu aliyemwambia akanyolewe, aliamua mwenyewe anaenda kunyolewa.
There is no one who told her to go and shave. She decided by herself she's going to shave the hair.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Mungu alifanya.
The Lord did it.
Atafanya kwa ndoa yako, atafanya kwa watoto wako, atafanya kwa biashara.
And He's going to do it in your marriage. And He's going to do it in your children. He's going to do it in your business.
Mungu anayeshawishi watu wanasarenda kunyoa rasta, matatizo atasarenda, ugonjwa wako utasarenda.
The Lord who makes people surrendering to shave the dread, the troubles are going to surrender. Your sickness is going to surrender.
Sema amina.
Shout amen.
Naongea na
I am speaking to somebody.
mimi, najua huyu madam alisikia sauti, maana alikuwa anapita.
I know this madam, she had the voice because she was passing by.
Nilimsikia kwa maneno yake anasema hivi, mimi nilikuwa napita nikasikia sauti, nikafata sauti.
I heard her by her words. I was only passing by, and I had a voice, and I followed the voice.
Nilipofika hapa uwanjani, kufika karibu na uwanja, nikaamua nikuje niombee.
When I get to the ground, getting near the ground, I decided to come so that I may pray.
Nimechoka na maisha, nimechoka na matatizo.
I am tired of life. I am tired of trouble.
Akataja vitu anavyopitia.
And then she mentioned things that she's going through.
Nataka kusema na mtu usiku wa leo, unapitia nini?
I want to speak to somebody tonight. What are you going through?
Mungu atafanya.
The Lord is going to do it.
We ni yatima, we ni mwanamke mjane, we hauna ndoa, we hauna biashara, we hauna kazi.
You are an orphan. You are a widower. You do not have a marriage. You do not have a business. You do not have a job.
Nimetumwa nikwambie Mungu atafanya.
I've been sent to tell you the Lord is going to do it.
Aki Mungu atafanya.
I assure you the Lord is going to do it.
Naomba tu mruhusu siku wa leo.
I only ask that you may allow you tonight.
Naomba tu kwa rehema za Bwana, fungua moyo wako, amini neno la Mungu.
I only ask by the mercy of God. Just the open up your heart. Just believe the word of God.
Neno la Mungu ni upanga unaokata kuwili.
The word of God is a sword. A sword that cuts to when it gets to you, the way that the fruit, the way they slash the bushes, the gospel slashes sickness.
Linapoingia ndani, vile panga zina pruni miti, panga zinafyeka vichaka, injili inafyeka magonjwa, inafyeka mapepo, inafyeka uchawi, inafyeka uganga.
It slashes demons. It slashes witchcraft. It slashes witchcraft.
Bwana atafanya.
The Lord is going to do it.
Sema amina.
Shout amen.
Naomba nikupumzishe interpreter. Pumzika. Mimi ndio nimesema. Sawa. Mimi najua. Ukimwona hivi ni neema. Ako kwa maombi. Ya, kwa hivyo watu wasishinde kwa nini nasimamisha interpreter. Ya. Amekuwa na safari ndefu. Ako na dry fasting. Ya, ndio msikose, msiwe na maswali. Ukiona hapa ni neema imembeba kusimama hapa. Ya, huo muda ametumika tayari, Bwana amemhudumia na mpe nguvu zaidi. Ya. Sema amina. Bwana atafanya. Ambia mtu Bwana atafanya. Mwambie tu Bwana atafanya. Mungu wa mbinguni amenituma usiku wa leo. Sijui uko kwenye hali gani. Naongea na mtu. Sijui una ripoti gani. Kuna watu wana ripoti ya chama. Kuna mtu ako na ripoti ya bank. Kuna mtu ako na ripoti ya boyfriend. Amesema atakuwa. Kabla hajakuwa akutane na kile kitamfanya apige nduru usiku kucha.
Huyu amepanga ya kwamba atakuwa kwa sababu umemwacha, maana umeokoka. Natangaza kwamba hatakuwa, lakini ataokoka katika jina la Bwana majeshi aliye hai. Sema amina. Mungu atafanya. Sijui ni nani amekutishia maisha. Naongea na mtu ambaye umekutana na watu hapo, ni kinyozi hapo ndani ya kinyozi, hicho ni kiti cha kinyozi, amefunga kitambara cha kinyozi. Kama uamini, kwa sababu nafahamu ya kwamba wakati mwingine watu hutengeneza vitu kwa sababu ya propaganda ama kudanganya watu. Huu ni ushuhuda ulio hai. Na kabla enda kunyolewa, niliambia media team wampige picha mapema, kwa sababu sometime wachungaji tumekutana na vituko. Mtu anakuja kabisa ni mgonjwa, mnamuombea kama mgonjwa, akienda na badilisha ripoti anasema mimi siko mgonjwa, nilikuwa nimejifanya. Kwa hivyo nikasema apigwe picha mapema akiwa hajanyolewa, akiwa anaangalia. Kama atakuwa anadanganya, basi ajue ni Mungu alidanganya, si mwanadamu. Na tunapoonyesha picha zake ya kwamba rasta aliokoka aliyekuwa anavuta bangi kwa miaka 15, miaka 19, hatutakuwa tunadanganya kwenye crusade ya Mombasa. Ambia mtu Mungu atafanya. Ninaongea na mtu ambaye una ripoti tayari umebook appointment na daktari. Uko na appointment na daktari kwa sababu ya matatizo ya moyo, matatizo ya figo, matatizo ya kizazi. Naongea na mtu ambaye tayari umeng'olewa meno matatu, bado unataka kung'olewa meno mengine. Hiyo ni roho. Ung'oe jino la kwanza. Kama ni Msomali tungesema ni mira, na kama ni Meru pia tungesema ni mira, pia kama ni Mkamba tungesema ni mogoka. Lakini sasa okay, mbona Mkamba hivi ananiangalia? Maana mogoka zinatokea Ukambani. Miri inatokea wapi? Meru. Kwa hivyo kama ni Mkamba tungesema ni mogoka, kama si mogoka ni ogoro. Lakini si wote Wakamba wanakula ogoro na mogoka. Si kila Mkamba anakula, si wote. Kuna wale wanakula. Lakini hauli mira, hauli mogoka, lakini umeng'olewa meno matatu, meno manne. Ni roho. Umaifahamu ya kwamba chochote kinafanyika ndani ya mwanadamu ni roho. Watu wanasema kifafa hakina dawa, lakini kulingana na Biblia tunamuona Yesu anakemea pepo wa kifafa. Wanaleta mtu ana pepo wa kifafa. Kifafa Yesu anakemea. Mungu atafanya katika jina la Bwana. Naongea na mtu ambaye umebook appointment na daktari kwa sababu ya macho, ununue miwani labda ya mtoto wako. Leo nakushauri muamini Yesu. Amini Yesu na hubiri habari zake. Nimeongea mara nyingi maneno rahisi sana kama haya, na Mungu akafanya vitu vikubwa kupita maelezo. Sikia. Sikia. Mungu aliambia wana wa Israeli, kama mtashika sheria zangu na amri zangu na kutembea katika njia zangu, basi hakutakuwa na tasa katikati yenu, na pia hakutakuwa na viharibu mimba, na pia magonjwa yale ambayo yanapiga watu wengine hayatawapiga nyinyi. Mungu akasemaje? Lakini kama mtakataa sheria zangu na neno langu mkilikataa, basi mimi Mungu aliye mbinguni nitaachilia ugonjwa wa TB kwa wale wako na shida ya TB. Watu wanasema TB ni uchawi. Before twende kwa uchawi lazima tujue Bible. Mungu alisema nitawapiga na kifua kikuu. Kifua kikuu ni TB. Mungu akasema nitawapiga na bawasiri. Bawasiri ni ugonjwa wa ngozi, yani ni ugonjwa ambao mtu anawashwa, anajikuna mpaka anatoa manguo, anajikuna, anaoga, anajikuna. Yani unajikuna mwili mzima mpaka unachukua kigwaruzo, hata mawe, unajikuna bawasiri. Na akasema hivi pia, kila mwanaume wa kwenu akioa nitamnyang'anya nguvu za kiume. Hiyo ni Biblia. Anasema utaoa mwanamke na mtu mwingine atalala naye. Hiyo ni Bible, si maneno yangu. Kumbukumbu la Torati. Utaoa mwanamke na mtu mwingine atalala naye. Sasa leo ni watu wangapi leo ukienda kwa nyumba madawa ni kama chemistry.
Kwa nyumba, kwa sababu kuna dawa ya Masai, kuna dawa ya Wakamba, kuna dawa ya Mijikenda, kuna za wa Chinese. Tatizo ni nini? Mwanaume generator imezima. Okay, watu wanasema madawa mchina ndio mazuri. Mimi nataka kusema hivi, Mungu atafanya ukimwamini chochote. Asante. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30 nasema, utaposa mke na mume mwingine atalala naye, utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Si maneno yangu. Unajua mara nyingi kwa watu wasiosoma Biblia kuna vitu mhubiri ukiongea wanaanza kuokota mandazi. Yaani kuokota mandazi ni kuangalia chini. Wanaona ni kama umetoka nje ya topic, ni kama unaongea mambo ya aibu. Tatizo ni kutosoma maandiko. Na hao walikuweko tangu zamani, kwa sababu ndio unaona Yesu alipokuwa anahubiri anasema, hii elimu umetoa wapi? Mbona unaombea watu siku ya Sabato? Kwa nini unaponya watu siku ya Sabato? Mpaka watu wanafukuzwa wanasema, tokeni, njooni siku ambayo si ya Sabato muweze kuombewa na kuponywa. Yesu akawaambia, mimi ndimi Bwana wa Sabato. Sema amina. Lakini pamoja na haya kwamba watu wataoa, watakosa nguvu za kiume. Na kama mwanaume atakosa nguvu za kiume, kadhalika mwanamke atakosa nguvu za kike. Lakini nini? Bado Mungu atafanya. Watu wa kama watageuka na kumrudia Mungu na kuiamini Injili ya Kristo Yesu. Maana anasemaje? Paulo akasema, sitaionea Injili kwa sababu, sitaionea haya Injili kwa sababu ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. Mungu atafanya. Hata wale ambao umeambiwa umekunywa mwarobaini mpaka unatafuta mwa 90. Sasa mwa 90 sijui kama unapatikana. Mwarobaini, yani mwarobaini umekunywa karibu 10 liter, hakuna kitu kimetendeka. Unasubiri kupata mwa 90. Lakini sikia niseme hivi, mwarobaini huwezi linganisha mwarobaini na nguvu za Mungu. Ile miti wanadamu wanatumia ni Mungu ameumba. Chochote ambacho mwanadamu anatumia ni Mungu ameumba. Yesu Kristo tunayemwamini, miarobaini inaweza kauka mvua ikikosekana. Miarobaini inaweza chomeka kukichoma moto. Miarobaini inaweza katwa mvua ikikosekana itakauka. Lakini Yesu Kristo hakauki. Oh, hakauki, hakauki, hakauki. Yesu hakauki. Huyu hakauki kamwe. Sema haleluya. Anasema utaposa mke, mtu mwingine atalala naye. Hiyo ni Biblia inasema. Watu wangapi leo? Nimeona mara ngapi wa maandamano? Nimeona Mombasa watu wanaandamana, hatutaki mogoka, ndoa zimeharibika, vijana wameharibika, wamama wanasema wazee generator zimelala. Tumeona Meru kule kule wanapanda mira. Tumeona maandamano Meru, wamama wanasema wazee hawana kazi, wazee hawana kazi. Lakini kuna Yesu wa Nazareth akiingia ndani ya maisha yako, kila kitu kinakuwa shwari. Sema amina. Bado Mungu atafanya. Ambia mtu Mungu atafanya. Nataka kusema hivi, vile unaweza andikiwa dose ya kumeza asubuhi, mchana, jioni, mara tatu kwa siku. Fungua dozi ya maombi. Asubuhi utaomba, mchana unaomba, jioni unaomba. Asubuhi soma neno, mchana soma neno, jioni soma neno. Mungu wa mbinguni aliye hai, ahadi zake ni kweli atafanya. Sema amina. Mungu atafanya. Unapitia nini? Naongea na mtu ambaye daktari wamesema kwamba uko na hernia, huwezi ukazalisha. Soma Kumbukumbu la Torati inasema kama watakataa sheria zangu, wataoa na hawatazalisha. Ndio unaona ya kwamba Farao aliamua pia kutumia kanuni hii. Maandiko yanasema ya kwamba Waisraeli wakiwa Misri walikuwa wanafanyishwa kazi, wanaume wanachoka mpaka wakifika nyumbani hawana shughuli na familia zao. Yaani wanatumikishwa kiasi kwamba wakifika nyumbani, akishaweka sima kwa tumbo, atamka asubuhi akaenda kupiga matofali. Na Farao alipoona bado hawa watu si watu wa kawaida, The more wanatumikishwa sana, the more Mungu anafanya sana. The more wanapiga matofali sana, the more Mungu anafanya sana. Alikuwa anafanya namna gani? Vile wanafanya kazi ya matofali sana na kujenga, ndivyo wanazaa sana. Farao akaja na plan B. Plan B akasema sasa, kwa sababu plan A imefeli, watu bado wanazaa, kilichopo sasa ni watoto nitaua. Mungu ni yule yule, bado atafanya. Farao akasema kila mkunga wa Misri, Mwibrania akiletwa kwa hospitali, hata kama ni mtaani anazaa, kila nasi wa Misri, kila daktari wa Misri, usiache mtoto wa kiume kuishi. Mtoto wa kiume akizaliwa tu, ili mradi ametoka tumboni tu, hivi ni mwanaume, mnaua saa hiyo. Mungu bado akafanya. Maandiko anasemaje? Wale wanawake wa Kiebrania wangepelekwa hospitalini, kabla mkunga hajafika, kabla nasi hajafika, kabla wazalishaji hawajafika, ile mama amezaa. Farao akasema, nitendea nini? Mbona nasikia watoto wanaongezeka? Ni kwenye rekodi za serikali, tukiangalia kwenye taifa nzima, kwa kila kaunti watoto wa kiume wamezaliwa ni wangapi, tunaona Waebrania wamekuwa wengi mno. Na Farao alikuwa anasema watu hawa wakiongezeka wanaweza ungana na wafalme wengine, wakaungana na mataifa mengine, wakatupiga sisi, wakapindua serikali. Kwa hivyo kilichopo, maana wana nguvu, maana wana uwezo, ni kuwanyamazisha. Lakini Mungu bado akafanya. Ambia mtu bado Mungu akafanya. Mwanamke akienda akiwa na mimba, kabla mkunga hajafika, ile mama amezaa. Kabla nasa hajafika, mama amezaa. Kwa hiyo wakawa na haya kwa sababu wale wanawake walikuwa ni hodari. Farao akatuma na ripoti, kumekuwaje? Kwa kila hospitali, kwa kila kaunti, kila kaunti, mawaziri wa afya kwa kila kaunti wakapewa ripoti, kumekuwaje? Mbona watoto wanaongezeka wa kiume? Madaktari wakafatwa, manasi wakafatwa, wakauliza kumekuwaje? Mbona watu wanazaa? Wakasema wanawake wa Kiebrania ni hodari. Hawa ni hodari, kabla mkunga hajafika washaza. Hawa ni hodari. Kwa sababu gani? Mungu wa mbinguni alifanya. Hiyo haikutosha. Farao akaja na plani nyingine tena, akasema sasa watoto wa kiume watauawa. Kila mtoto wa kiume amezaliwa atauawa. Kumbe ndani wale watoto kuna mtu aliyebeba hatima ya Waisraeli, aliyebeba hatima taifa nzima, aliyebeba ukombozi wa taifa nzima, ambaye ni Musa. Watoto kuanzia miaka 3 kurudi chini wote wauawe. Mungu wa mbinguni akafanya. Oh, asante Roho Mtakatifu. Pokea utu. Mama yake Musa alivyosikia watoto wanauawa, mama akatengeneza kasafina, akamweka mtoto ndani ya kasafina, akampeleka baharini, akamtupa ndani ya maji, akampeleka mtoni, yani akampeleka mtoni, akamtupa mtoto ndani ya maji. Mungu akafanya, sema Mungu akafanya. Binti Farao, mtoto wa mfalme, anaenda kuoga mtoni, ameacha shawa ya maji moto, ameacha ka swimming pool pale nyumbani, ameacha maji safi, ameenda kuoga mtoni. Bado ni Mungu alikuwa anafanya. Binti Farao alipoenda mtoni, akaona kisafina akiwa anaogelea. Akiona kisafina kiko ndani ya maji, kisafina kikaletwa. Kilipoletwa, kufunguliwa, ikawa ni mtoto. Mungu akafanya, mama yake Musa akapatikana. Alipopatikana, binti Farao akasema, we mama, we msichana, nakupa huyu mtoto, utakuwa mlezi. Yaani mama ya Musa anaandikwa kuwa maid, kulea mtoto wake. Hey, Mungu atafanya. Watadhaniwa na kumaliza, kumbe na kupromote katika jina la Yesu. Wakipiga magoti na kuombea mabaya, ulimi unageuka, wanaanza kutangaza baraka. Sema haleluya. Mungu atafanya. Ambia mtu Mungu atafanya. Ambia Mungu atafanya. Sikia, Binti Farao anamwajiri mama ya Musa kuwa maid, alee mtoto, ya kwamba huyu mimi nimepata. Binti Farao hajaolewa. Binti mtoto wa Farao anaona amepata mtoto na hajawahi zaa. Mtoto wa tajiri, mtoto wa mfalme. Musa, Mungu akafanya Musa alelewe kwa nyumba ya Farao, ajue state house kunakaa namna gani, ajue sheria za Misri zinakaaga namna gani, ajue serikali ya Misri inaongozwa namna, ajue malango ya Misri, ajue protocol ya state house yote. Hey, sema Mungu atafanya. Mungu asababishe tu ujikute mahali palokutarajia. Mungu asababishe tu ukae na watu kudhani ungekaa na wao. Mungu asababishe tu katika jina la Bwana wa majeshi. Ambia mtu Bwana atafanya. Hey. Wakati wanafuta namba yako ya simu ya kwamba wana haja na wewe, kile unahitaji si kuwanyenyekea, kuwapigia magoti. Unahitaji kumwamini Mungu, unahitaji kumtumainia Mungu. Mungu atafanya. Wale waliofuta namba yako kuna siku wataitafuta. Hakika nakwambia, bora usiwachukie, wapende, wapende. Nataka kusema ya kwamba mtu akifanikiwa usimuonee kinyongo. Mungu akitoka kwake anakuja kwako. Usimchukie mtu akibarikiwa na Mungu. Penda wote. Penda aliyefanikiwa, penda mwenye hajafanikiwa. Maana Mungu akitoka kwao atakuja kwako katika jina la Bwana. Ambia mtu Mungu atafanya. Mungu akasababisha binti Farao akaenda kuoga mtoni. Mungu asababishe. Asababishe tu. Yaani Mungu anaweza akasababisha kukatokea shida fulani bahali fulani kwa sababu yako. Kwa sababu yako. Yaani ili upate nafasi, ili upate nafasi ya kuwa baraka, Mungu anasababisha kunatokea tu njia ama mlango ambao haungetokea ili ufanyike baraka. Nakwambia Mungu atafanya. Mungu atafanya. Wamesema unaenda India. Hata mimi nina habari njema. India hautaenda. Mungu anafanya. Kama utapanda ndege kwenda India kwa ajili ya matibabu, unaenda kwa sababu ya testimony, lakini si kwa ajili ya matibabu. Kabla hujafika airport, kabla ndege haijafly, kabla ndege haijalandi kwenye airport ya India, tayari umepona kwa jina la Bwana. Sema amina. Mungu atafanya. Kabla hawajatega hiyo dawa, kabla hujavuka hiyo ilizi kwa mlango, malaika amekutangulia mbele. Ukienda kuvuka iko powerless, unapita ukiwa salama. Asubuhi unaona umeamka, ukienda kwa biashara, ukienda kazini, maana Mungu amefanya. Sema amina. Wakati wanakuuliza, nilisikia wanatangaza uchumba wako, waambie ndiyo Mungu amefanya. Yeah. Wakikuuliza, nimesikia kuna mtu ameniambia una safari ya kwenda ng'ambo, waambie Bwana amefanya. Sema amina. Wakikuuliza, nimesikia umefungua supermarket, usiwe na maneno mengi, waambie Bwana amefanya. Tosha. Sema amina. Wakikuuliza, yule niliona, Niliona, nilisikia, nikaonyeshwa picha, ni kweli ndiye anakuoa. Hata kama wamekusingizia, hata kama, waambie Bwana amefanya. Sema amina. Mambo matatu yatafanya Mungu afanye. Sema yatafanya. Yaani kama Mungu atafanya, lazima uhusike. Kabla Mungu hajafanya muujiza wote kwa maisha yako, kabla Mungu hajakutendea chochote, lazima uhusike mwenyewe. Lazima ukoparate. Lazima kuwe na barabara yenye Mungu atatumia kuja kufanya. Lazima kuwe na lango lile Mungu atapitia kufanya muujiza. Kwenye kila muujiza lazima kuwe na mlango wa huo muujiza. Kwenye kila baraka lazima kuwe na mlango. Na pia kwenye kila matatizo lazima kuwe na mlango.
Ndio maana Yesu akasema ya kwamba tazama nabisha mlango, kama mtu atafungua nitaingia, nitakaa na yeye, nitakula naye. Anasema nabisha. Kwa hivyo kabla Mungu hajakuja kufanya kwako, lazima wewe mwenyewe ufanye kitu kwanza. Ambia mtu lazima ufanye kitu kwanza. Hebu mgonge mabega, mwambie fanya kitu. Sema amina. Mwambie mtu fanya kitu kwanza. Asante Roho Mtakatifu. Wastahili Adonai. Kitabu cha Isaia. Okay, tusome Ufunuo 3:20. Alafu tuende Isaia 43. Ufunuo 3:20 asemaje?
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye.
Asante. Hapo tuachia. Hata mamake Musa alisikia sauti ya matangazo ya Farao. Alisikia Farao ametangaza watoto wanauawa. Aliposikia Farao ametangaza, mama akafanya kitu, alifanya. Mama akafanya kitendo, akafanya jambo. Kupitia kitendo kile mama alifanya, kilileta wokovu kwa Musa, kikaleta ukombozi kwa Musa. Yesu anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu, si sauti za watu, sauti yangu. Mama ya Musa alisikia sauti ya Farao. Lazima uache kusikia sauti za watu, uisikie sauti ya Mungu. Ukisikia sauti ya Mungu na ufanye kile sauti ya Mungu imesema, Mungu atafanya kile umesema na wewe. Narudia tena. Ukisikia sauti ya Mungu na ufanye kile Mungu amesema, na Mungu atafanya kile umesema. Lazaro hakusikia, dada zake ndio walisikia. Bartimayo alisikia, na aliposikia Bartimayo akachukua hatua ya kuita. Bartimayo alisikia Yesu anapita, na aliposikia Yesu anapita akachukua hatua ya kwenda kusimama barabarani. Alichukua hatua ya kwenda. Alipochukua hatua ya kwenda, alipofika barabarani akachukua hatua nyingine ya kuita, kuanza kupiga kelele kusema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hakufika barabarani akasimama akasema mimi ni kipofu nataka kupona, na nyamaza na ngoja kupona. Kama wale munenda makanisani unangoja pasta kuombee, huwezi jiombea. No, hapana, hakuendagi hivyo. Hata Naamani mwenyewe ndiye apone. Wachana Naamani kwanza. Kabla mtumishi wa Mungu hajakuombea, lazima ucooperate. Hakuna mtu ataniambia hajui kuomba. Hapana. Maombi hayana shule. Hakuna shule ya maombi. Hakuna. Hakuna shule ya maombi. Maombi ni communication kati yako na Mungu. Maombi ni mazungumzo wewe na Mungu. Usiniambie hujui kuongea. Hata mabubu wanajua kuongea. Ndio maana leo wahubiri wakihubiri unakuta kuna mkalimani, kwa sababu mabubu wanaongea kwa vitendo. Kuna mkalimani ambaye anaonyesha vile hivyo bubu anaongeleshwa. Na bubu hajui kuongea, lakini kwenye vitendo anavyoonyeshwa tayari anaamini ya kwamba kwa vitendo kile ameonyeshwa, naye ataomba kwa vitendo na Mungu atasikia. Ndio maana mabubu wanapona, na hakuna mtu amemfungua masikio akasikia imani, lakini anapona. Sema amina. Maana bubu kuwa bubu si Mungu. Maandiko yanasema kitabu cha Kutoka ya kwamba Mungu akamwambia Musa, mimi ndio nafanya watu wanakuwa mabubu. Mungu ndiye ana. Kwa hivyo hata kama mtu ni bubu, kwenye vitendo kila anafanya tayari Mungu anasikia. Maana maandiko yanasema kwamba tunapokuwa kwenye kuwaza, yani kwenye mawazo tu amesikia, na kabla tujaomba amejibu. Katika Isaya anasema hivyo. Isaya anasema kabla hujaomba ashajibu, kwenye mawazo amesikia. Oh, ambia mtu isikie sauti ya Mungu leo. Sikia sauti ya Mungu. Fungua mlango leo. Fungua mlango ni moyo wako. Ina maana fungua moyo wako.
Liamini neno la Mungu, Bwana atafanya. Sema amina. Twende kitabu cha Isaia. Nataka nikuonyeshe vitu ambavyo vitafanya Mungu afanye. Ambia mtu vitu vitafanya Mungu afanye. Ah, jamani, mbona unasema kinyonge hivyo? Rudia tena, vitu vitafanya Mungu afanye. Ushaona gari inavutwa na baiskeli? Ushaona ndege inavutwa na gari? Labda imebebwa na gari. Maana ndege zinabebwa na gari kutoka port. Tumeona chopa zinapitishwa, zimenunuliwa, chopa inasafirishwa na meli, inafika pale port, chopa inapakiliwa juu ya gari, inabebwa. Lakini gari haiwezi kuvuta gari haiwezi kuvuta ndege ati inaivuta, lakini inaweza kuibeba ndege. Isaia 43. Isaya 43. Isaya 43. Isaya 43. 43. Vitu vitafanya Mungu afanye, vitu vitakavyosababisha Mungu atende. Kufanya ni kumaanisha kutenda, si ndio? Kufanya sinamaanisha kutenda. Bwana sinamaanisha kutenda. Bwana asifiwe. Isaia 43 ule mstari wake wa 25.
Nitasoma. Mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako.
Hapo 23, huo tu 25 inasema mimi naam, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Namba 1, kile kitafanya Mungu afanye, lazima uache dhambi. Lazima uache dhambi. Dhambi ni adui wa mwanadamu na Mungu. Dhambi ni sumu ya maisha ya mwanadamu. Dhambi ni sumu ya baraka zako. Lazima uache dhambi. Dhambi ni sumu. Dhambi ni adui ya kila muujiza. Dhambi ni roadblock ambayo inamzuia Mungu asifike kwako na usimfikie Mungu. Lazima uache dhambi. Vile kuna roadblock kwa barabara, magari yakifika pale yanazuiliwa, mengine yanafanyiwa uchunguzi, mengine yanakamatwa kupelekwa police station, na mengine yanapita bila kuzuiliwa. Sasa dhambi ni zaidi ya roadblock. Kwa sababu dhambi itamzuia Mungu asikufikie, na dhambi itakuzuia usimfikie Mungu. Nasema hivi, hata kama mtu wa Mungu unaweza kuwa we ni mtoaji sana, lakini nataka kusema ya kwamba wakati unaishi ndani ya dhambi, zile sadaka zako, yale mafungu ya kumi unatoa ni bure. Ni bure. Kwa sababu mwanadamu hawezi kumuhonga Mungu ili Mungu amfungue ama ambariki. Mwanadamu hawezi kumuhonga Mungu amponye, hapana. Dhambi ni adui. Dhambi ni adui. Ndio maana Mungu anasema kwamba mimi ndimi niyafutaye makosa yako. Kubali Mungu afute makosa yako. Anafuta makosa kwa njia gani? Mungu anafuta makosa kwa njia ya kuokoka, kwa njia ya kukubali wokovu, kwa njia ya kutubu. Okay, kuna mtu ameokoka, dhambi imefutwa, lakini katika safari ya wokovu anajikuta ya kwamba ametenda dhambi, tayari wokovu umeondoka. Lazima ukubali kushinda dhambi. Lazima ujitahidi kushinda dhambi. Watu wengi leo, kuna watu wanajiuliza, mbona naombewa itendeki? Mbona Mungu nafunga Mungu? Nasema hivi, kuna mambo matatu. Kuna mtu Mungu anaweza hajamjibu kwa sababu kipimo cha mapito ndio kipimo cha testimony yake. Vile anapitia kwenye mapito anayopitia yanaumba mawingu ya miujiza. Vile joto likitanda, wakati joto liko jingi sana, wakati kuna kiangazi kikali, wakati bahari inapumua moshi, ama ile joto la bahari linapanda juu, ardhi inatoa joto inapanda juu, ile jasho linatoka duniani kupanda juu, linaumba mawingu ya mvua. Ndio unaona ya kwamba kila mvua inaponyesha, mvua nzito iliyo na mafuriko makali, Kiangazi kilikuwa kikali mno. Kwenye kila mafuriko ya mvua, kumbuka ya kwamba kuna wanyama wamekufa kwa sababu ya ukosefu wa mvua, kuna mito imekauka, hata kuna watu wamekufa kwa ajili ya njaa. Wakati mvua itanyesha, utasikia tena uharibifu utakaotokea. Sema amina. Kwa hivyo nasema ya kwamba uacha dhambi. Dhambi ni adui ya kila muujiza. Dhambi ni adui ya kila unabii. Uele. Maana watu wa Mungu, maandiko yanasema kitabu cha Warumi, tukisema hatuna dhambi twajidanganya. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya, twamfanya yeye kuwa muongo na Mungu si muongo. Kwa sababu ya dhambi ndio maana Kristo Yesu alizaliwa. Anasema mimi ndimi nifutaye makosa yako. Kwa hivyo ina maana Mungu akikusamehe, akishakusamehe, umetubu mbele za Bwana, umeungama na roho yako inakushuhudia kabisa ya kwamba hicho kitendo hautakirudia. Shetani asikuletee kumbukumbu kwa mawazo. Kuna watu akiingia kwa maombi, Baba katika jina la Yesu, na akianza kuomba tu shetani anamwambia unakumbuka mimba uliotoa? Unakumbuka mimba uliotoa? Sikiliza, kama umeokoka, umekiri Yesu Kristo ni Bwana, hata kama ulitoa mimba 70, maandiko anasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Ukishaokoka, ukishatubu, umesamehewa, imeisha hiyo. Lakini asikudanganye mtu, mtu wa Mungu. Iwe ni pastor, iwe ni apostle, iwe ni bishop, iwe ni prophet, madamu unaishi kwenye dhambi, maandiko anasema ya kwamba Yesu akasema wengi watasema nalitoa pepo kwa jina lako, atawaambia ondoka, sikujui. Naliombea watu kwa jina lako, niliimba kwa jina lako, niliponya wagonjwa kwa jina lako, nilikuwa kiongozi wa kanisa kwa jina lako, wataambiwa ondoka, sikujui. Fahamu ya kwamba msamaha wa dhambi haukuponyi magonjwa peke yake. Msamaha wa dhambi, namba 1, unakupatia wokovu. Namba 2, unakupatia uponyaji wa kiafya. Namba 3, unakupatia haki zako zote zile Mungu ameahidi mwanadamu ya kwamba akiwa duniani anamwabudu na anamtumikia, lazima atampatia. Kila ahadi ya mbinguni ni yako. Lakini wakati unaishi ndani ya dhambi, unaweza mkosa Mungu uaminifu. Unaweza ona ni kama Mungu hakusema, unaweza ona kama hapana, Mungu si mwanadamu adanganye. Kwa hivyo ukiacha dhambi, unajua dhambi si usherati tu. Naomba nikusaidie, dhambi si usherati, si usherati. Maandiko yanasema hivi, hata anayewazia mwenzake mabaya afanya dhambi. Kuwazia tu mtu mawazo mabaya ni dhambi umefanya tayari. Maandiko yanasema ya kwamba hata ukikosa kuomba, yani umeokoka na hauombagi, ni dhambi umefanya tayari. Kukosa kuomba tu umefanya dhambi. Unalala bila kuomba, unaamka bila kuomba, unakula bila kuomba, unasafiri bila kuomba, umefika safarini salama bila kuomba, hujamshukuru Mungu, hujamwambia Mungu asante umenilinda vizuri. We uko Uarabuni leo, kuna mtu amehonga 200,000 kwenda Uarabuni, zimeliwa hajawaienda. Wewe uko Uarabuni, kuna mtu amehongana pesa mpaka amehongana na mwili wake, lakini bado hajaenda Uarabuni. We Mungu amekunehemesha uko Uarabuni leo, lakini hauna wakati wa kumshukuru Mungu, hauna wakati wa kumwabudu Mungu, hauna wakati wa kusoma hata neno, hauna wakati wa kushukuru. Shukuru Bwana, shukuru Mungu. Sema amina. Anasema sitakumbuka. Mungu akikusamehe, ametuahidi ya kwamba akikusamehe hakumbukagi dhambi. Si kama wanadamu tunaweza kusamehe tukakumbuka. Ukifanya makosa mengine ninaweza kumbuka kama wanadamu, kwa sababu ndio maana kuwe na utofauti kati ya mwanadamu na Mungu. Maana mwanadamu hawezi fanana na Mungu, mwanadamu hawezi linganishwa na Mungu, hawezi. Amesema akikusamehe Mungu anasahau, hata kumbuka. Ina maana wanadamu wanakumbukaga, ndio maana akasema hata kumbuka, kumaanisha wanadamu wanakumbukaga, lakini hata kumbuka. Ndio unasikia Petro akamuuliza Yesu hivi, unasema Bwana nisamehe. Yaani mara ngapi mtu anikosee ndio nimsamehe? Yesu akasema hata akikukosea 7 mara 70 kwa siku moja, msamehe.
Unasikia Yesu vile anasema, hata akikukosea 7 mara 70 ni ngapi? Hebu fanyeni mahesabu hapo. 7 mara 70 ni ngapi? 490 490 490. Yani, 490. 490 mtu anakukosea kwa siku moja, 490 amefanya makosa, lakini maandiko yanasema ya kwamba Yesu akasema msamehe tu bado. Kwa hivyo ina maana mwanadamu ana kiwango cha msamaha, ana kipimo cha makosa. Leo kumekuja mtu hapa kanisani akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimefungwa prison ya Kamiti, nimefungwa prison ya Kisumu, nimefungwa si prison, akataja zile prison kubwa kubwa zote. Nimekaa prison miaka 20 na miezi 6. Akasema alikuwa hapa kanisani, akasema nimeachiliwa mwaka huu mwezi wa 6 ndio nimetoka. Akasema hapa jirani na hapa tulipo kuna kanisa lingine hapa jirani. Akasema nimeenda pale kanisani nikamkosa mchungaji, nikaona hapa kanisa liko wazi, nikaingia. Na kile kimenileta ni hiki. Mimi nataka uniombee hivi. Chochote kile Mungu alipanga changu mimi sitaki. Nataka uniombee kukufa. Hebu sikia maombi. Hivyo ungeombaje? Akasema chochote Mungu amepanga kwa ajili ya maisha yangu, nataka uniombee kukufa. Sitaki, mimi nimechoka na Mungu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema zile changamoto nimepitia mpaka ninakosa chakula cha kukula, nalala njaa, na huyo Mungu yuko, mimi nateseka. Mimi nasikia tu kama kuna mambo alipanga ni yangu, mimi siyataki. Sitaki chochote. Nikamwambia hata kama Mungu hajafanya, hata kama ulipitia shida, Mungu bado ni Mungu tu. Angetaka kukuua, angekuua ukiwa tumboni mwa mamako. Angetaka kukua wakati corona ilikuweko, Mungu angekuondoa. Lakini labda Mungu amekupa nafasi ya kubadilika. Akasema hapana. Mchungaji, naomba kitu kimoja. Nimejua kuiba na njia zote. Naweza iba na bunduki, naweza iba na chupa. Napasua chupa, alafu chupa naitumia kama kisu. Nimedunga watu chupa si mara moja. Nimejua kupiga ngeta, nimejua kuiba na kisu. Hapa kanisani leo. Na kwa sababu ya hiyo ninajuta kwa nini nilitoka gerezani. Natamani nirudi gerezani tena, na nikirudi gerezani nisirudi tena. Nikamwambia aishivyo Mungu aliye mbinguni, hautarudi gerezani kwa mabaya wewe tena, wala hautaua mtu mwingine urudi tena, kwa sababu Mungu alikuwa na ruhusa pia wa kufanya usitoke gerezani. Leo leo, si jana ama si kwa TikTok, nimeona leo hapa kanisani. Akaongea akasema, yani kweli kama yani anasema, akaniambia hivi, mimi nimechagua nimfuate shetani, sio nimfuate Mungu. Hapa ndani ya kanisa. Nikamwambia shetani hana uhai wako. Shetani ni kiumbe, shetani ni roho. Shetani ni ameumbwa na Mungu. Na shetani hajaumbwa, mwanadamu hajaumbwa kwa mfano wa shetani, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hivyo niseme hivi, hata kama unasema unataka kumfuata shetani, Mungu bado anakupenda my brother. Akasema pastor, hapana. Mungu ako wapi? Mimi nateseka. Nikamwambia Mungu mruhusu aingie ndani. Hebu angalia. Kwa nini anaongea haya maneno? Ina maana kama mwanadamu ana kipimo cha makosa, ana kipimo cha matatizo, lakini hajajua mahali pa kupeleka matatizo yake. Hajajua unaona, anaona ya kwamba akienda prison, akifungwa, ametoka kwa matatizo. Anasema la sivyo. Hata kama sina kisu, hata kama sina panga, nitatumia hata kama ni mbao. Nikamwambia majuzi hapa kuna jambazi alikuja hapa kanisani. Alikuwa amepasuliwa kichwa hapa kinaoza. Mkononi kulikuwa na alama, mguuni kulikuwa na alama. Akaniambia mimi ni Mkamba wa Machakos, lakini nimeua watu sana na wenzangu wameuawa. Ukiniona hivi siwezi enda hospitalini kutibiwa kwa sababu ninatafutwa. Nimekuja tu mchungaji unipeleke police station nikajisalimishe. Kwa haraka Roho Mtakatifu akaniambia kabla hujachukua hatua yote, pigia wale askari unawajua simu, uwaulize habari za huyu bwana, uwaulize ushauri. Mtu kama huyu akija kwangu ninaweza msaidia namna gani? Nikapigia askari mmoja wa prison ambaye ni rafiki yangu, Nikapigia CID mwingine, nikapigia AP mwingine, nikapigia kadha wa kadha maskari, nikapigia mwanajeshi mwingine pia, nikauliza nifanye vipi. Wote ushauri walionipatia unafanana, ya kwamba wewe kama kuna kitambulisho mpeleke police station, na kama amesema anataka kuokoka usikatae kumwombea wokovu. Kila mtu alirudia hilo, lakini pia usimpeleke police station akiwa hana kitambulisho. Muulize kama na kitambulisho, kama hakunacho mpeleke. Nilipomuuliza akaniambia niko na kitambulisho, toa, akatoa, akanionyesha. Basi nikamchukua nikampeleka police station kwa maji. Kufika pale nikajieleza, nikapata wale maskari walikuwa hapo, wakaniuliza kile waliniuliza, tukazungumza na wao, wakaniambia mchungaji, tumesikia, tunakuomba tu sasa tuachie kwa masaa matatu. After masaa matatu tutakurudishia mtu wako. Nikamwacha police station, nikarudi kanisani. Baada ya masaa matatu nikaona mtu ameingia kanisani akiniambia wamenihoji kile walihoji kwa masaa matatu, wakachukua kitambulisho changu, wakafanya photocopy, wakaniregeshea. Ninachokuomba mtumishi wa Mungu, nisaidie na nauli nirudi Ukambani. Lakini huyu mtu baadaye nikamwambia, Yesu akikusamehe hata kama unaenda Ukambani bado si suluhisho. Suluhisho ni kuokoka. Ukimwamini Mungu leo, kiu ya ujambazi inatoka. Maana tukienda sikuwa nimemuombea, tuliporudi ndipo nilimuombea wokovu. Bwana nikamwombea wokovu, nikampa nauli, akarudi Machakos. Na huyu wa leo alikuwa anasema yeye anataka nimuombee akufe, yaani nimuombee aende afanye nini, apatwe na mabaya. Kamwambia kama Mungu ameruhusu umeingia kanisani leo, Mungu aishie na kutawala. My brother, hautarudi prison kwa kuua mtu, kwa kufanya kitendo kibaya. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi lazima atafanya. Nataka kusema ya kwamba nikiwa kwa madhabahu, popote huyo ndugu alipo, Mungu anayesema akisamehe dhambi hawezi kumbuka makosa, huyo ndugu hataua mtu. Yamkini ya kwamba ametamani kujitia kitanzi. Nimesema ya kwamba hatajitia kitanzi katika jina la Yesu, na hataua mtu katika jina la Yesu, na hatafanya mabaya. Maana alikuwa anasema anataka afanye kitendo kile kitafanya watu wamkamate, wampige, wapeleke prison, wapeleke police station, apeleke prison. Lakini atukuzwe Mungu aliye mbinguni. Maneno niliyotamka hapa hayatafanyika. Uko hapo, huenda kuna mtu unaniwatch sasa unasema mimi nimechoka na ndoa, mimi nimechoka na maisha, nimechoka na wokovu. Nataka kusema kwamba Mungu wa mbinguni atafanya. Hicho unachopitia kimekushinda, akijamshinda Jehova. Umeshindwa hapo umefikia, ndio Mungu ataanzia katika jina la Bwana. Mwisho mwanadamu ndio mwanzo wa Mungu wa mbinguni. Sema haleluya. Soma mstari 26. Mstari 26.
Kwa hiyo nitawatia unajisi wakuu wa patakatifu.
Hapana, sijui unasoma wapi.
Isaiah 43.
Mstari wa 26.
Yes. Unikumbushe na tuojiane.
Unaona kile unasoma ni kingine. Hebu rudia. Ulikuwa unasoma kitu kingine kabisa. Yes, anza. Hii screen yangu iko na shida hapa, please media team. Screen here. Yes.
Unikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
Jambo la pili kitakachomsababisha Mungu afanye mambo yasiyo ya kawaida kwa maisha yako, mkumbushe Mungu. Mkumbushe. Mungu anaposema tumkumbushe, haimaanishi Mungu amesahau. Anataka kuona seriousness yako. Anataka kuona seriousness. Si kwamba amesahau. Hapana, hajasahau. Na Mungu waga hasahau. Anasema nikumbushe. Nikumbushe, kwa sababu kuna watu wanapitia matatizo mpaka wanakata tamaa. Si unaona huyu ndugu amekuwa hapa leo, anasema anajuta ni kwa nini alitoka prison baada ya kukaa miaka 20. Sasa nikamwambia nilienda prison ya Manyani Manyani Prison iko kule Taita Taveta County. Nilipoenda kuhubiri pale prison, nilikuta kuna mtu amefungwa miaka 28, alikuwa na kesi ya Msomali ya kwamba ng'ombe za Msomali zimeibiwa. Huyu mzee ni Mkamba, mzee wa Kikamba, mzee wa Kikamba. Amewekwa gerezani, amepigwa miaka 28 kwa sababu ya kesi ya ng'ombe za Msomali. Lakini mzee aliposikiza neno la Mungu, alipofungua moyo wake kama Yesu alivyosema, tazama nabisha mlango, nabisha, nimesimama mlangoni, ninabisha hodi. Kama mtu atafungua, nitaingia, nitakula na yeye. Tazama nasimama mlangoni, nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Huyu mzee alisikia Yesu anabisha, akasikia mahubiri, akasikia ninachokifundisha usiku ya kwamba Mungu atafanya. Maana niliambia watu, hata kama umehukumiwa kinyongo, kama hujanyongo bado, hata kama umehukumiwa kifungo cha maisha, kama bado hujafa, unaweza ukatoka ndani. Hata kama hauna mtu, hauna pesa advocate, hauna mtu kukutetea, lakini leo nimekuletea mtetezi. Nilipomaliza mahubiri, nikaita watu wale ambao wako ready kufungua mlango Yesu aingie. Mzee aliyehukumiwa miaka 28 akaja mbele kuokoka. Kijana mmoja ambaye alipiga mama yake kwa matanga kwao nyumbani kwao, akapiga mama mzazi akiwa amelewa, akakamatwa, akapelekwa kotini, akapigwa miaka 7 na viboko 7. Mwingine amepigwa kifungo cha maisha, mwingine amepigwa kinyongo. Watu wakaja pale mbele wakaokoka. Walipookoka nikawaambia, yoyote ambao umeokoka leo, mbingu imetangaza msamaha. Mungu afanye mlango uapili kesi. Ikiwa utaapili kesi utashinda. Amini usiamini, mzee aliyekuwa amepigwa miaka 28 alipoapili kesi akashinda kesi ya Msomali na ng'ombe, mzee akarudi kwa familia. Kijana aliyekuwa amepigwa miaka 7 na viboko 7, wakati rais alitangaza msamaha ya kwamba wafungwa wa viwango fulani, makosa aina fulani wanaachiliwa, ikapatikana kwamba jamaa miaka 7 ameachiliwa, amerudi nyumbani. Aliyekuwa amepigwa kifungo cha maisha akaapili, badala ya kifungo cha maisha akapewa miaka. Leo ninavyozungumza akamaliza miaka aliyokuwa amepewa, ametoka kwa nje. Huyu Mungu ni Manyani Prison. Nikampa ushuhuda, nikamwambia kama watu walitoka ndani na walikuwa ndani, hata wewe hayo maisha unaishi bado ni gereza, unaweza toka ndani tena. Sema amina. Sema amina. Natangaza usiku wa leo, yeyote ambaye utafungua mlango wako wa moyo, Yesu aingie na kutoe. Jambo la pili tumeona katika Isaya mlango 26 mstari wa 26, 43:26 anasema unikumbushe na tuhojiane. Mkumbushe Mungu ahadi zako. Mkumbushe Mungu kile amekuahidi kwenye maandiko matakatifu. Mungu ametuahidi hivi, amesema hivi, amesema hivi, ukiwa ndani yake, neno lake likiwa ndani mwako, amesema omba chochote utakacho utapewa. Sasa mkumbushe Mungu, umesema nikiwa ndani yako, nikiomba chochote nitapewa. Mungu nataka baraka, Mungu nataka ndoa, Mungu nataka biashara, Mungu nataka uponyaji, na atakupatia. Tatizo ni kwamba watu wanashindwa ni nini watafanya. Leo nimesema mkumbushe nani? Bwana. Ambia mtu mkumbushe Mungu. Wapendwa, kama tunaweka alamu za simu, unataka uamke mapema uende kazini. Tunaweka alamu za simu, tunaweka alamu zituamshe maombi, tunaweka alamu unasafiri, tunaweka alamu hata meli iko na alamu yake. Wakati meli inataka kuondoka pale port, ikianza kuna taa inazungukaga kama mkono helikopta inazunguka. Kuna taa inapiga hivi, unasikia inapiga honi moja kali sana, moja kali, kuonyesha kwamba sasa inataka kuondoka. Kama kuna wavuvi, kama kuna feri, kama kuna meli nyingine kwa njia, chunga tusigongane na wewe.
Kama kuna wavuvi wanavua samaki, ondoka kwa barabara na pita, kwa sababu mahali meli zinapitia samaki ni nyingi, kwa sababu pale kwa meli kuna choo na kuna kila aina ya takataka. Wanadamu wanaisaidia hapo, inaenda ndani ya maji, samaki wanapata chakula. Watu wanakula vyakula vinabaki, inatupa pale ndani. Kwa hivyo samaki wanafuata meli kwa sababu kuna kila aina ya takataka zinamwagwa ndani ya meli, samaki wanapata chakula. Kwa hivyo wavuvi wanapenda kwenye njia za meli kwa sababu pia zile njia za meli ziko deep sea sana. Zina kina kirefu sana kwenda chini, na samaki wakubwa wanakaa mahali pana kina kirefu sana kwenda chini. Kwa hivyo inapiga king'ora ya kwamba sasa inaondoka. Na pia wakati inakaribia kufika ufuoni, meli imetoka China, imetoka Uganda, imetoka Tanzania na kuja Kenya, wakati inakaribia ufuoni huwa inapiga king'ora. Inapiga king'ora ya kwamba nimekaribia, naomba maeneo yangu yakuwe sawa. Kama kuna kitu hakijapangwa kipangwe, chochote wenye kupakua mzigo muwe tayari, ninawaletea mizigo. Sema amina. Na Mungu anasema nikumbushe. Kama meli nakumbusha watu wajue masaa yamefika. Anasema nikumbushe na tu. Neno tuhojiane ni kwamba hebu kuwa na wakati na Mungu, kuwa na kikao na Mungu, kuwa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa uweponi pa Bwana. Kuna watu wana muda mrefu sana kukaa kwenye WhatsApp, kukaa kwenye TikTok, lakini hawana muda mrefu sana kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Sema amina. Vitu vitafanya Mungu wa mbinguni afanye. Amesema mkumbushe. Na mahojiano ni mazungumzo. Mahojiano ni maongezi. Lazima kuwa na mazungumzo kati yako na Mungu. Tunazungumza na Mungu kwa njia mbili tatu. Njia ya kwanza tunazungumza na Mungu kupitia maombi, ndio. Lakini pia njia ya pili tunazungumza na Mungu kupitia uimbaji. Wakati waimbaji wanaimba, iwe ni wakati wa worship ama wakati wa praise, hicho ni kipindi cha Mungu anaongea na watu. Maana mwimbaji vitu anaongea maandiko. Watu kwenye mazungumzo tunamwabudu Bwana, tunamwabudu Bwana, tunamwabudu. Kuna watu wanapona kwenye maabudu, kuna watu wanapokea unabii kwenye maabudu, kuna watu wanajazwa kwenye maabudu, kuna watu wanainuliwa kwenye maabudu kwa sababu wako kwenye mazungumzo na Bwana. Tunazungumza na Bwana. Sema amina. Tunazungumza na Mungu. Kwa lazima uwe na mazungumzo na Mungu. Tunazungumza na Mungu pia kupitia ndoto. Kwenye ndoto, Ni huwezi zungumza na Mungu kwenye ndoto kama unaishi maisha ambayo hayamruhusu Mungu kuingia kwenye anga yako. Lazima maisha yako yawe na anga ambayo inamruhusu Mungu aingie. Tunaongea na Mungu kwenye ndoto. Mara ngapi umeota unaona ni pastor wako anakuongelesha, anakuombea. Unaona sometime ni praise and worship. Unaona sometime ni mzazi. Unaona sometime ni mshirika, kumbe ni malaika ametumwa, amevaa image ya huyo mshirika, amevaa image ya pastor, kumbe ni malaika wa Bwana ametumwa. Sema amina. Unasikia mtu anakuambia kesho usisalimie fulani. Kwenye ndoto mtu anakuambia kesho fulani usimpatie mkono. Unasikia kesho huyu, yani kwenye ndoto unaona ameangalia naye akaogopa, akainamisha uso chini, mkaongea na akaepa njia. Kweli mkikutana naye hivi unaona yule mtu anatoroka. Mungu alikuwa anakuzungumzia kwamba fulani naomba umuone kwa njia nyingine tofauti. Kama si yeye, basi Mungu anakuonyesha kwamba kuna mtu wa karibu sana kama fulani. Kuna mtu wa aina hiyo ambao unamdhamini sana kama vile unamdhamini fulani, kumbe mtu ni adui wako. Aweza kuwa shangazi, unamwona ni shangazi yako, kumbe shangazi si mchawi. Lakini kuna mtu kwa family analinganishwa na shangazi. Vile unampenda shangazi, vile unamheshimu shangazi, vile unamdhamini shangazi, ndivyo huyu mtu alivyo pia. Lakini yale anakufanyia sio mazuri. Ambia mtu, hojiana na Mungu leo. Sema amina. Anasema eleza mambo yako upate kupewa haki. Lazima ujieleze. Lazima ujieleze. Kumbe kuna vitu watu wa Mungu, usingojee pastor atabiri. Kuna mambo uhitaji unabii, unahitaji kujiongeleshea. Yaani unaumwa na tumbo, unataka power. Bwana amenionyesha unaumwa na tumbo. Ah? Hapana. Vitu vile, yani Mungu anajaribu kuonyesha yale matatizo unayajua, yaseme mwenyewe. Wacha Mungu afunue kile hujui, ama kile usahau, ama kile umesahau. Wacha Mungu afunue. Amesema eleza. Kuna watu wengi leo anauma na kichwa, Nimeona siku nyingine mtu mwingine amekuja kanisani anasema nimekuja unione. Nikamuuliza, yaani tangu kutoka kwa nyumba yako hujakutana na mtu kwa njia? Ati umekuja nikuone? Okay. Sawa, nikamwambia kaa pale kwa kiti basi nikuone. Ati hapana pastor, nataka unione. Nikasikia mwingine ananiambia nataka uangalie line yangu. Line, kamwambia mimi siuzi line za simu. Kama ni line, kama ni ya Safaricom, fuata watu wa Safaricom. Kama ni Airtel, fuata watu wa Airtel. Sawa, kama mimi siangalii line, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sifanyi na Safaricom mimi. Mimi nafanya na mbingu. Ati nataka uangalie line yangu. Yaani swala la unabii, hatukatai watu kutabiriwa, lakini unabii si utaambia pastor, si utaambie nabii nataka hapana, ni Mungu anene kuhusu maisha yako. Si wewe umwambie angalia line. Kwani ni line ya Safaricom? Kwani ni simu? Ni simu ya mkopo tunaangalia kwa nini imefungwa. Hebu muulize mtu, yaani hujui simu yako na line gani? Unataka apostle angalie. Yaani inafika kiwango sasa Mkristo anafika yani watu wanataka kufika kiwango ya kwamba anaweka chakula mezani anasema wacha nipige simu apostle aombe chakula tukule. Ai. Bwana asifiwe. Okay, kama ni safari tutaomba. Hiyo nimeruhusiwa na Biblia, maana amesema nitakulinda utokapo, nitakulinda urudipo. Nitakulinda utokapo, nitakulinda uingiapo. Nitakuwa mbele yako kama moto ulao. Ameahidi hiyo, tutaomba. Lakini ati nataka uangalie laini yangu. Sema Bwana wa majeshi, mfalme wa mbinguni, leo nipe mahojiano na wewe. Leo nimesema nahojiana na wewe. Bwana nipe mahojiano na wewe. Sema amina. Amesema eleza mambo yako upate kupewa haki. Eleza. Yaani kuna vitu mtu wa Mungu lazima uchoke navyo mwenyewe. Kuna mambo kama hujachoka nayo, kuna mambo kama hujakataa binafsi. Hata mtumishi wa Mungu akikuombea haiwezi ondoka. Kwa sababu gani? Hujakubali kuondoka kwa hayo maisha. Lazima mwenyewe ukatae kwanza. Sema amina. Lazima ukatae. Lazima ukatae. Kwa asante Roho Mtakatifu. Yaani ni ajabu sana. Ajabu sana. Yaani mtu ameokoka, unaogopa mchawi. Mtu ameokoka anaogopa ati ile ploti fulani kuna kuwaga na mtu pale amefuga majini. Kwa mtu aliyeokoka na amesema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Namwambia Bwana, hii ploti tunakaa, nataka wajue kuna Mungu aliye hai. Hatuwezi abudu miungu mingine, tutaabudu Mungu aliye. Baba, naomba ijulikane kwa ploti hii kuna mtumishi wako. Naomba ijulikane ya kwamba hapa kuna mteule anakaa, hamisha kila mashetani. Naomba wajue we hausei utukufu na mwanadamu. Alafu uone kile Mungu atafanya. Atahama bila kupewa notice. Atahama. Lakini unashangaa mtu anahama ploti. Sema Baba, katika jina la Bwana Mungu wa mbinguni, nipewe haki yangu leo. Katika jina la Bwana. Naomba nipewe haki. Maandiko yamesema eleza na utapewa haki yako. Eleza. Lazima useme. Eleza. Jisemee. Kataa. We si wa kufa. Ugonjwa si wako. Mimi ugonjwa si wangu. Kuwa tasa si haki yangu. Kutokuolewa si haki yangu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Mungu akisema umebarikiwa, hata kama wataroga bado umebarikiwa tu. Mungu akisema amekuinua, hata kama watapinga bado utatokelezea. Sema amina. Maana amesema eleza mambo yako. Shida ni kwamba watu wanajua kueleza mambo ya watu, si mambo yao. Hiyo ndio makosa tu. Tatizo ni yaani kuna watu ni wazuri sana, ukimuuliza kuhusu Flora, ukimuuliza kuhusu Betty, ukimuuliza kuhusu mke wa Karanja, ukimuuliza kuhusu Job, atakupatia peji kadhaa, full scope 5, lakini yeye mwenyewe matatizo yake anashindwa kujieleza. Mungu, naomba uniondoe kwenye umaskini, naomba uniondoe kwenye ufukara, naomba uniondoe kwenye magonjwa. Sema amina. Maandiko yamesema eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Sema amina.
Wacha kueleza watu mambo yako, eleza Bwana mahitaji yako. Wacha kueleza majirani, eleza Mungu wa mbinguni. Kuna watu wengi leo wamemalizwa na wenzao. Unamweleza vizuri kwa nia nzuri, lakini baadaye yanageuka na kuwa ni mawe. Nimetumwa nikwambie Bwana atafanya. Mwambie Bwana atafanya. Mwambie Bwana atafanya. Mwimbaji akasema, panda milimani umuite Bwana, panda milima, panda milimani umuite, mwambie atatenda, mwambie atatenda,
Mwambie atatenda.
Muite atatenda,
Muite atatenda.
Muite Mungu. Shida unaita mzee wa mtaa, unaita kazini yako, unaita jirani yako, unaita si, nasema leo muite Bwana. Wacha kuita watu kwenye maono yako, muite Mungu, timize maono yako. Sema haleluya, sema amina. Ukiwa na uchumba usiite watu, muite Bwana. Sema muite Bwana. Ukiwa na maono ya biashara, muite Bwana, ataleta capital ya biashara. Sema amina. Sema amina. Amesema eleza, eleza. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni si dikteta. Mungu si dikteta. Mungu si dikteta. Mungu anangoja asikie unaongea nini kwa kile unapitia, unaongea nini kwa yale unayaona. Unaamini ripoti za watu ama unaamini ripoti ya Mungu? Maandiko yanasema tutaamini ripoti za Bwana ama tutaamini ripoti za watu? Tutaiamini ripoti ya Bwana. Sema amina. Wachana na watu, wanadamu ni vigeugeu. Simama na Mungu, atasimama na wewe. Tetea Mungu, atakutetea. Utamtetea Mungu namna gani? Tunamtetea Mungu kwa kukataa dhambi. Tunatetea Mungu wakati tunakataa dhambi. Tunatetea Mungu wakati tunajitahidi kuishi maisha matakatifu. Tunatetea Mungu wakati tunaamua kusimama kwa imani, hata kama familia wanaweza kututenga, tunasema wokovu hatutawacha. Sema amina. Hata wakatae wanadamu, hata familia kutenga, unasema sitauacha wokovu, sitaiacha imani. Mguse mtu, mwambie Bwana atafanya. Katika jina la Bwana, sema Bwana atafanya. Usijali, Bwana atafanya. Yaani kama jambazi anakuja kanisani, eh? Oh, Mungu asababishe watu wakutafute wewe, wakutafute kwa sababu ya mema katika jina la Bwana. Mungu anayefanya watu wavuta bangi wanakubali kubadilika. Oh, Mungu atafanya. Kingine kile kitafanya Mungu afanye, kitakachosababisha Mungu afanye mambo makubwa katika maisha yetu, kile kitasababisha Mungu akujibu, kile kitafanya Mungu ayajibu maombi yako, kile kitafanya Mungu abadilishe historia yako. Kutoka mlango wake wa 3 mstari wa 7 inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Mungu anasema nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri. Jambo lingine tunaliona linalosababisha Mungu aingilie kati, Mungu ajibu maombi, ni kilio chako. Anasema ameona machozi, ameona mateso, lakini hakuishia hapo, akasema nimesikia kilio chao. Kilio. Mtu anayelia ni mtu aliyeumizwa sana ama aliyefurahishwa sana. Kulia kuna kuja na vitu viwili, aidha ameumizwa kwa kupigwa, ama kwa kunenewa maneno mabaya, ama kwa kuonewa, kunyang'anywa haki yake, ama amefurahi sana. Mtu akifurahi sana analia. Jana tumeona timu ya South Africa, Timu ya South Africa wakati Uganda wamekomboa mabao waliofungwa matatu, Uganda wamekomboa. Niliona wachezaji wa South Africa wanalia machozi na wachezaji wa Uganda wanacheka, wanafurahi, na mashabiki wa Uganda wanalia machozi ya furaha. Kuna machozi mawili ya kupoteza, ya kurudishiwa, na kuna mtu mwingine anacheka na hajalia. Wa South Africa walikuwa wanalia kwenye uwanja wa Uganda, wanalia kwa sababu wamepoteza zile point walitarajia ziwapeleke mbele. Sasa wanaona kwamba wamerudi nyuma, wamepoteza nafasi ambayo ingewapelekea kupata ushindi, wakalia. Kwa mtu wanalia, wale walilia hawakuwa nafasi, hawakupata nafasi nyingine tena ya kurudisha ushindi. Lakini hawa wanalia kwa sababu kilio chao kilete ushindi. Kuna kilio ambacho kinaleta ushindi. Hawa walilia kilio ambacho kinaleta ushindi. Kuna kilio cha kuleta ushindi na kuna kilio cha kwa sababu mtu ameshindwa, na kuna kilio kwa sababu mtu ameshinda. Walilia, Bwana akasikia. Sema amina. Wakati unalia kwa kumaanisha, unalia kwa sababu ya matatizo ulionayo, unalia kwa kuchoka na ile shida, unalia kwa mzigo, na si tu machozi, unalia kwa maneno, ukimwambia Bwana, nimechoka na haya, nakataa kuonewa, nakataa kudharauliwa. E Bwana nikumbuke, uliyekumbuka Hana. E Bwana nikumbuke, uliyekumbuka Rebeka. E Bwana nikumbuke, uliyekumbuka Elizabeth. E Bwana nikumbuke. Lazima Mungu atakukumbuka. Wakalia, walipolia Mungu akasemaje? Akasema, kwa sababu nimesikia kilio chao, kwa sababu ya wasimamizi wao. Wasimamizi ni viongozi. Amesikia kilio chao, lakini ni kwa sababu ya viongozi. Ina maana viongozi waliwaambia, jamani, ilisemekana tutakaa kwenye nchi hii miaka 400, na baada ya miaka 400 lazima tutaondoka. Na hapa walikuwa wamepitisha miaka 30, wamekaa miaka 430. Walipoambiwa ni miaka 400 ilisemekana, watu wakaamua watalia mbele za Bwana, watamuonyesha Mungu mateso wanapitia, watamuonyesha Mungu maumivu walionayo. Watu wakalia, na Bwana aliposikia, Mungu akasemaje? Bwana akasema, sikiliza, akasema maana ninayajua maumivu yao. Mungu, kilio humfanya Mungu ajue unachopitia. Kilio kinamfanya Mungu afahamu kipimo cha maumivu ulionayo, kipimo cha mateso, kipimo cha ugonjwa, kipimo cha madharau, kipimo cha vile unatukanwa, kipimo cha vile umetengwa. Wakati unalia, yale machozi yako yanakuwa ni kipimo. Na Daudi alipojua hii akamwambia Bwana katika Zaburi, Mungu, yaweke machozi yangu ndani ya chupa. Daudi akamwambia Bwana aweke machozi kwa chupa. Ina maana kwamba Mungu asiruhusu siku nyingine akalia kiwango hicho. Mungu asiruhusu akalia tena. Sema amina. Hebu twende mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Kitu kinachomleta Mungu, Mungu aliposikia kilio, Mungu aliposikia kilio na kuona maumivu yao, maandiko anasema Mungu akatangaza akasema, nimeshuka sasa. Sababu ya Mungu kushuka ni kwamba awatoe katika mikono ya Wamisri, waondoke, awatoe. Mungu atafanya katika jina la Bwana. Bwana akasema nimeshuka. Nini kinamshusha Mungu? Watu wamelia. Hata kama ni mtoto anayecheka kwa nyumba na mtoto anayelia kwa nyumba, ni mgani mtoto mzazi atafata? Si anayelia. Iwe ni mwanafunzi kwa darasa, wakati wanafunzi wengine wanacheka darasani, wengine wanapiga nduru darasani, mwalimu atafuata wanafunzi gani? Hata kama ni watchman, ikiwa ni usiku, wale wanacheka, wale wanalia, atafuata wagani? Si wale wanalia. Hata kama ni polisi wako patroli usiku, wana patroli, askari wanasikia hapa kuna nduru, hapa kuna watu wanacheka, ni wapi askari watapeleka msaada?
Pale watu wanalia. Kwa Mungu wa mbinguni aliye hai atafanya kwa watu wanaolia na lengo. Kwenye kilio chako lazima kiwe na sababu. Usilie kwa sababu watu wanalia. Unalia na sababu, unalia na malengo. Kilio chako lazima kiwe na malengo. Malengo yako ni nini? Ndio maana kuna watu wanaomba baraka, Mungu anawanyima kwa sababu malengo ya baraka yako ni nini? Kuna watu wanataka baraka ili fulani amuone amebarikiwa. Kuna watu wanataka pesa ili aonekane ako na pesa, lakini kuna watu wanataka pesa wabadilishe maisha yao. Kuna watu wanataka pesa wabadilishe historia ya familia zao. Anataka pesa ageuze maisha yake, ageuze maisha ya familia. Wanataka pesa atimize ndoto yake, anataka pesa atimize maono yake. Sema haleluya, sema amina. Kwa hivyo wakati mwingine, ndio maana maandiko yanasema kwamba mnaomba lakini mwaomba vibaya. Mnaomba lakini mwaomba nini? Vibaya. Maandiko yanasema kwamba kitabu cha Yakobo, ili mupate muweze kutumia kwa anasa na tamaa. Kwa hivyo lazima kwenye kilio chako kiwe na malengo. Hana, tunamuona mwanamke aliyelia na malengo. Hana alilia na sababu ya Hana alisema anataka mtoto mwanaume. Alikuwa na malengo, anataka mtoto tena wa kiume. Alikuwa na malengo ya kilio. Hakulia bora kulia. Alilia na malengo. Alilia na malengo. Hao walilia na malengo. Walichoka na utumwa, walichoka na kutumikishwa, walichoka na mateso, wakalia na Bwana akasikia. Mungu anaheshimu kilio cha mwenye haki. Mungu hana dustbin ya maombi ya mwenye haki. Hana. Lazima kuwe na malengo wakati unalia. Yaani hata kama ni mtoto wako, hii unataka nini? Hii mtoto wako nyumba, unataka nini? Hii unataka nini? Nini kitafuata kwa huyo mtoto? Tuambiane, pastor, mtoto analia tu, hii nini kitafuata kwake? Utamfanyaje?
Utamchapa.
Si utamchapa? Kwa sasa una nyama utambembele, toto nyamaza, baba nyamaza, mama nyahana, utamfanyaje? Si utamchapa? Kwenye kilio lazima kiwe. Sasa Mungu kila atafanya ni kwamba unapolia bila malengo, Mungu hata kuchapa ila hata kusikiza. Mungu hata kuchapa ila hatafanya, kwa sababu hajui unalilia nini. Hana alilia mpaka wakamuuliza utalewa pombe mpaka lini? Anasema hapana, mimi sijalewa pombe, sijalewa mimi, sijalewa, nataka mtoto. Kilio chako lazima kiwe na malengo wakati unalia mbele za Bwana. Mungu atafanya wakati utalia mbele za Bwana ukimuonyesha tatizo lako. Wanawake waliolia kwa Dorcas wakati Dorcas amekufa, walilia na malengo. Walikuwa nalia wanaonyesha Petero nguo, mitandio, vile Dorcas amanulia manguo. Walilia na malengo. Wana wa manabii walipoenda pale, walipoenda mlimani kukata miti, maana kanisa limekuwa ndogo, washirika wameongezeka, wakaambia na jamani, lazima tupanue kanisa kwa sababu tunaona uamsho umekuja, tunaona kuna uamsho, watu wanaokoka, watu wanaongezeka, twende tukapanue, tukakate miti, tukuje tupanue kanisa. Walipoenda hawakuwa na shoka, waliomba shoka, shoka likadondoka ndani ya maji. Lilipodondoka ndani ya maji, maandiko yanasema walianza kulia. Na kwa sababu hawakuenda peke yao, walienda na mtumishi wa Mungu Elisha. Wakamwambia, mtumishi wa Mungu, shoka lenye umeona tunatumia kukata miti, tumeomba, tumeazima, tutafanyaje? Hatuna pesa kununua, tutafanya namna gani? Elisha akawauliza, limedondoka wapi? Wakamwambia hapa. Maandiko yanasema akakata kijiti akatupa ndani ya maji na shoka likaelea. Akawaambia, okoteni shoka. Walilia na malengo. Kama kilio chako kina malengo, usisikize Jezebeli ambaye anakuambia unapiga kelele. Maana kuna Jezebeli wa leo aliyepiga makelele wakati wa mtumishi wa Mungu Elijah. Wakati Elia alikuwa analia, Jezebeli, ni kelele ya Jezebeli ilifanya Elia akasema, Mungu naomba niondoke. Jezebeli. Ndio leo Bahati Bukuku akasema, tunajua makanisani mwetu Jezebeli ni wengi waliomtishia Eliya Mtishbi akatamani kujiua. Kama kilio chako kina malengo, kuna watu wanasema unaombewa kila siku, kwani wewe ndio una mapepo, mbona barabara? Wachana na watu. Wewe ndio unajua unatafuta nini kwa Mungu. Wachana na wanadamu. Wewe unajua mahali Mungu amekutoa na pale Mungu anakupeleka. Kama unajua kuna mahali unaenda na kuna mahali umetolewa na kuna mahali umefika, sikilia sauti ya mbingu peke yake. Chana na watu. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Iko na watu kanisani lakini. Bwana asifiwe. Sema lia na malengo. Hapana lia bila malengo. Omba na malengo. Katika maombi yako omba na nini? Na malengo. Wacha kuomba bila malengo. Toa sadaka na malengo. Toa fungu la kumi na malengo. Fanya ibada na malengo. Ndio unaona, asante Roho Mtakatifu. Ndio unaona ya kwamba dereva akiwa anaendesha gari, malengo yake ni kwamba mfike stage, mnatoka Kisumu mnakuja Nairobi, mnatoka Nairobi mnaenda Mombasa. Hata kama pancha itapatikana kwa barabara, atawaambia bado tunafanya nini? Tutaenda. Atatafuta spare tire ataweka, hata kama mtakaa barabarani atafute spare tire nyingine, hata kama mtachelewa, lakini mpaka mtafanya nini? Mtafika. Kwa sababu gani? Ana malengo ya kwamba mfike wapi? Stage, safari yako ifike mwisho. Nami nasema chochote unafanya, fanya na malengo. Tumika na malengo, imba na malengo, hubiri na malengo, omba na malengo. Sema haleluya. Simama kwa miguu yako miwili. Nataka kuona watu wenye malengo leo katika jina la Yesu. Nataka kuona watu wenye malengo.